Yes sir. Bora msikilizaji, karibu sana kwenye hii sehemu ya mwisho simulizi tamu ya kuitwa Dangerous Twins. Bwana, simulizi imejua kuwapa watu muhaho, imewapa pressure. Ni moja kati ya hii simulizi ya kuitwa Dangerous Twins, na hatimaye sasa tunakwenda kuimaliza sehemu ya mwisho, yaani sehemu ya 11. Bwana, mara ya mwisho katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Vienna alikuwa amempigia Chris simu, lakini kwa bahati mbaya akaisikia sauti ya dadake Viola kwenye simu ya Chris. Viola alikuwa anaulilia muhogo wa jang'ombe. Unajua kwetu kule Zanzibari tunasema muhogo wa jang'ombe ya maalim. Basi bwana, akawa huyu binti anautaka muhogo wa jang'ombe kutoka kwa Chris. Hapo mpaka Vienna mwenyewe akashangaa kwamba dadangu, hata kama ndo unakitembeza mpaka kwa dereva wako. Vienna anashangaa yale ambayo anayafanya pacha wake. Unajua mtu unaweza ukawa ni pacha wako mkaendana tu kisura, kimuonekano na kiumbo, lakini kitabia Viola ni Pro Max. Hatari nakwambia. Sasa karibu sana msikilizaji, tupate kujua nini hatima ya hii simulizi ya kuitwa Dangerous Twins. Vienna ataendelea kuteseka ama Viola atapata anachokistahili? Mimi naye hatujui. Basi karibu sana kwenye huu mzigo mtamu uliotayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Karibu. Msikilizaji, yani ina maana mimi naongea na Chris, lakini kumbe Chris yupo na Viola. Mungu wangu. Ui. Nye, mbona huyu Viola yuko kila sehemu jamani? Hapo sasa msikilizaji, huwezi kuamini, sikukata ile simu kipindi naongea na Chris, nikawa natamani niendelee kusikia kule wanazungumza nini. Kwa sikukata ile simu, hapo sikio lote lipo na umbea, natamani kujua nini hasa kinachoendelea kule. Na hapo nikamsikia Chris, yani pale nimeshika ile simu, simu ipo hivi sikioni, kwanza nikaweka loudspeaker pa, nikawa nasikiliza mazungumzo ya kule. Chris nikamsikia anamwambia Viola, anamwambia bosi, bosi, unataka nini muda huu tena dirishani kwangu? Lakini mbona unanitafuta sana, mbona unaniweka majaribuni bosi? Hapo Chris analalamika. Nikamsikia dadangu Viola anasema, we ambacho ukijui nini Chris? Usichokijua hapo nini? Kwani ni mara ya kwanza mimi kukufuata? Hujui kwamba nautaka huo muhogo wa nyang'ombe? Hujui? Hebu nifungulie bwana, mimi najisikia baridi bwana Chris bwana. Wewe mbona unakuwa hivyo? Lakini Chris nifungulie bwana mimi mlango. Hapo nikamsikia Chris anamjibu anamwambia, bwana bosi, tulishamalizana huko bwana. Na mimi nilishasema bosi, mimi sitaki tena kutumika na wewe. Mumeo yuko ndani, wewe unatoka unakuja huku kwa nini? Lakini madam unanifanyia hivyo, mimi sifungui mlango bwana, nakuomba uende bwana. Hivi wewe Chris, wewe unajikuta wewe nani kwanza? Huoni kulala na mimi ni bahati? Mimi kuna wanaume wenzako huko wananipapatikia, wewe nakupa hii utamu lakini wewe unanichukuliaje? Nisikilize Chris, mimi silalagi na makapuku kama wewe. Hili ni kama tu zali la mentali limekuangukia. Lazima ushtukie hilo, lazima uchangamkie tena. Afu unaniletea mapozi, eh? Hujui kama hapa ni nyumbani kwangu Chris. Mimi nina uwezo wa kukutimua muda wote na utaondoka nakwambia. Lakini madam mimi najua hapa ni kwako, ila hiyo haikupi mamlaka ya kuweza kuninyanyasa hivyo mimi kimahusiano. Kama unanifukuza nifukuze, kwani mimi nitaishi milele hapa? Sasa Chris, nimekwambia fungasha vilago vyako toka kwangu. Wewe si unajifanyia mjanja? Nimekwambia toka kwangu Chris. Viola, unajisumbua tu. Mwanzo unaweza kuwa ulinijali sana, lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe sio bosi wangu na huna vigezo tena vya kuwa bosi wangu. Na ukiniletea mchezo, kumbuka kabisa mimi ni mtu hatari mno, na ndio maana ulinichukua na kunipa kazi. Ulinilagai kwa kunipa penzi ukitaka nikufanyie matendo yako maovu kwa mume wako. Sikutaka kabisa hilo. Kumbuka Viola, nina vithibitisho vyako vya haya yote. Ho, Chris, unadhani mimi unanitisha Chris? Wewe unijui mimi vizuri we Chris, kumbe wewe mimi unijui. Unadhani kukuondoa hii duniani mimi? Yaani wewe kama mende tu. Wewe unanitisha mimi? Unataka kuniharibia mimi? Eh? Unataka kuniharibia mimi Chris wewe? Wewe unaweza kuniharibia mimi? Chris, nisikilize, nimeshafanya mengi sana kulinda lango langu. Lazima ujue hilo Chris. Sasa sikiliza boss. Usifikiri kwamba sijui kama wewe ni muuaji. Najua sana Viola. Na uliomfanyia mdogo wako Vienna na yajua yote, ila tujua kabisa ipo siku yote haya yatakuwa hadharani na utaumbuka wewe Viola mchana kweupe. Kwenda zako aumbuke nani wewe? Mbona umeanza kuongelea mambo yasiyokuhusu sasa?
Nisikilize we Chris, mimi sina mdogo kwanza. Mimi nilizaliwa peke yangu kwenye kuitawala hii dunia kama mwanamke tajiri mdogo ndo mimi hapa. Yaani wewe kuishi na yule teja yule siku chache tu, kwa ndo umeshampenda yule, manake umekuwa msemaji wake sasa, si ndio? Nisikilize Chris, nimekwambia sikutaki kwangu, toka nimekwambia. Msikilizaji, hapo nimeshika hivi simu na yasikia yote, yani huko wenyewe wanabishana, mimi hapo nayasikiliza yote. Niliyasikia yote kwa muda huo, na hapo ndipo nikajua, oh, kumbe kuna kitu kilitokea kati ya Chris na Viola. Ilo nyi Viola kiboko nyi. Jamani. Sasa mbona Chris anasema kwamba anajua Viola ni muuaji? Kwa hiyo Viola kamuua nani? Nyie mjue nilijiuliza. Nikiwa nasikiliza ile simu, si nimeshika hivi nasikiliza, basi ile simu bwana ikakata. Du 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 twi. Kwanza hapo nikatulia. Nilikuwa nawaza sana kwamba kuna mengi sana nyuma ya pazia mimi siyajui. Lakini nikasema lazima nijue. Lazima nijue anachokiongelea Chris. Huwezi kuamini msikilizaji, nililala na siku iliyofuata Chris yeye mwenyewe alinipigia simu, nikapokea ile simu ya Chris. Chris akaniambia, oh, pole sana yale yaliyotokea jana. Nikamwambia asante Chris. Ndo nini kilitokea sasa? Ah, ni story ndefu lakini nitaifupisha. Nikamwambia niambie Chris nakusikiliza. Ah, unajua Vienna, mimi hapa nimeshawahi kuwa na mahusiano na dada yako Viola. Lakini mimi sikumtaka, ni Viola ndo alinishawishi na akajifanya ananipenda sana, kwa hiyo nikakubali. Baada ya mimi kuzama kwake akaanza Nikamwambia sikuelewi. Mbona kama vile umpatwa na kigugumizi vipi? Ah, mimi nilikubali, lakini baada ya mimi kuweza kuzama kwenye mapenzi na dada yako Viola, akaanza kumpuuza mume wake na akataka kuna vitu mimi nimfanyie. Nilianza kufanya ile yote ambayo alikuwa anayataka. Lakini siku moja mimi mama yangu alikuwa anaumwa sana. Nilimuomba Viola pesa ya matibabu na nikamwomba ruhusa ambayo nilisema kabisa pesa iwe kama deni. Lakini ndugu yako Viola alinikatalia vyote na hatimaye mimi mamangu alifariki kwa ugonjwa unaoweza kupona kabisa. Yaani kama angepatiwa matibabu, angefanywa upasuaji, mamangu mimi alikuwa anaweza kupona. Lakini dada yako Viola hakunipa pesa na wala hakunipa ruhusa ya kutoka. Toka ile siku sijawahi kumsamehe kwa roho yake mbaya aliyokuwa amenionyesha. Pole sana Chris. Kwa mimi sasa napataje msaada Chris? Maana mimi kama vile sikuelewi sasa na wewe. Nisikilize Vienna. Mimi niliahidi kukusaidia. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Mpaka sasa nilimtafuta mtu wangu wa mtandao. Nikamwomba kazi. Alihaki namba ya dadako Viola uliokuwa unaitumia. Nilitaka mawasiliano ya kabla ya tukio la kujifanya yamekufa. Ehe. Ukajua nini mara baada ya kufuatilia? Niliona mawasiliano yake ya mwanzo. Alikuwa anawasiliana na watu mbalimbali. Kuna mtu anaitwa Benjamin, kuna mtu anaitwa Boris, kuna afande mmoja hivi amemsave tu afande 1, alafu kuna mwingine amemsave afande 2 na wengineo kama kina Jimmy, Tavish. He? Nyie hapo wakati Chris ananitajia hayo majina ambayo yapo, yani dadangu Viola ndo alikuwa anawasiliana nao hao watu. Mnajua nilishtuka kwa sababu nilijua kabisa kumbe yule kamanda Boris yule ndiye afande mimi aliniambia nitoroke na akanipa mpaka na risasi na bastola juu. Kumbe kamanda Boris alikuwa anashirikiana na Viola. Nikamwambia Chris, huyo Benjamin si ndio yule aliyekuwa sponsor wangu yule kipindi kile, yule aliyemua nani Chiara ama? Vienna mimi sijui kama ndo yule au la.
Ngoja kwanza nifuatilie hiyo namba. Nikamwambia sikiliza Chris, naomba sana ifuatilie tena kwa haraka. Nikiujua ukweli hapo ndo utakuwa umeniokoa kwenye jambo kubwa mno. Huwezi amini. Okay, sawa Vienna, hamna shida. Hivi sikiliza Chris, unamjua dokta mmoja anaitwa Dr. Torin? Ya, namjua. Unamjuaje? Dr. Torin nimemwona mara kadhaa kwenye matukio yako. Lakini niliwahi kumuona akimkataa Viola. Okay, sawa. Hivi Torin hajawahi kuwa na mahusiano? Hapana. Hakuwa na mahusiano. Ila inaonyesha kwamba dadako Viola ni anamtaka sana yule Dr. Torin. Maana dadako Viola alikuwa na haha sana siku ambayo nimemwona huyo Dr. Torin. Na Dr. Torin alimkataa dadako Viola. Dadako Viola alilia njia nzima kwa kukataliwa na Torin. Ni kama vile Viola anampenda sana Torin. Nisikilize Chris. Hivi Viola si anampenda sana Jimmy? Ah, we madamu hujui kitu wewe. Kwa nini hujamjua huyu ndugu yako Viola huyu? Mimi ninavyomjua Viola hajawahi kumpenda Jimmy. Ila alikuwa anamtumia Jimmy kwa sababu Jimmy ni mtundu mtundu sana, na Jimmy si anajuana na watu wengi mno. Alafu pia Jimmy ametoka kwenye familia tajiri sana. Sasa Viola ndiye aliyemuingiza kwenye bodi ya kampuni ya Tavish ili tu amuibie nyaraka, na nafikiri alikuwa anafanya hivyo. Lakini pia alilenga Jimmy apate pesa kwanza. Alikuwa anamshawishi Jimmy awe anamuibia mke wake na mkwe wake pia, awe anaiba pesa kule. Na Jimmy akawa anafanya hivyo na akawa anaweka pesa kwenye akaunti ya Viola. Yaani kwa kifupi Jimmy ni kama alitekwa akili hivi na Viola. Viola alivyoona Jimmy ni mjinga, anakubali na akadata, na ndo akaanza kumshauri amwache kabisa mke wake ili apate mali na wagawane, alafu yeye Viola azichukue na kisha amtupe Jimmy. Maana alikuwa amemwandalia vithibitisho vya wizi na vya udanganyifu. Sijui unanielewa? Kupitia mimi Viola alikuwa ananituma sana kwa Jimmy. Kwa kupitia mimi nilimkusanyia vizuri data ili awe anakuja kumpa Tavish na jopo lake lile ili wammalize Jimmy. We Chris wewe. Kumbe dadangu Viola ndo mbaya kiasi hiko. Yaani ndo anasuka mipango ya mauaji kiasi hiko. Nyie msikilizaji, mnajua nilishangaa sana. Hapo hapo kwanza nikapata wazo kichwani. Hivi dadangu Viola kama anamjua Benjamin au dadangu Viola alihusika kwenye kumua Chiara? Nyie mjua kwanza nilitabasamu, alafu nilijiwazia kumbe hapa ni lazima nitafute huu muunganiko wa Benjamin na dadangu Viola. Na kama ndio upo huu muunganiko, basi Jimmy ndiye atakayemwaga yani Jimmy ndiye atakayemwaga ugali wote. Kwa sababu Jimmy si ndo atajua sasa sababu ya kifo cha mke wake Chiara. Chris akaniambia kwamba atanipatia jibu, anaendelea kufuatilia. Kwa hiyo mimi nitulie hiyo siku, lakini muda wote mimi macho yangu yapo kwenye simu. Usiku ulipofika sikutafutwa na Afande Linus wala Torin naye kunitafuta. Nikaona hapana, acha sasa nifanye nimtafute Torin. Kwa hiyo nikampigia, lakini Torin hakupokea. Nikamtumia message nikamwambia kwema, nina wasiwasi, nini kinaendelea huko, mbona simu zangu hupokei? Nilipotuma ile message kwa Torin lakini sikujibiwa. Niliingia kitandani kinyonge sana. Nikiwa ninajiwazia hivi, simu yangu iliita. Nilikuta pale ni Torin ndiye aliyekuwa ananipigia. Nilishtuka sana. Nikanyanyuka nikakaa kitandani na ndipo nikapokea, lakini kwa sauti ya kubana mno. Nikamwambia hello. Umeshindaje? Nikamwambia salama. Sorry, leo nilikuwa niko busy sana na operation ya wagonjwa. Walinitinga sana na mpaka sasa hivi niko kazini, hivyo sina habari mpya, ila kesho nadhani tutaendelea na mpango wetu. Nikamwambia okay sawa Torin, pole sana na kazi. Nimepoa, usijali. Nakutakia usiku mwema. Nyie, hapo nilisita hata kumjibu, Maana bado nilikuwa natamani kuongea na Torin. Nikamwambia Torin, nyie, wakati nataka kuzungumza, muda huo huo na yeye Torin akaniambia Vienna. Sasa hapo sasa wote tukawa kama vile tumesemeana, yani kama vile tumenasana hivi hewani. Mimi nataka kuzungumza, Torin naye anataka kuzungumza. Torin akaniambia ladies first. Nakusikiliza Vienna, ulitaka kusema nini? Nikamwambia no, anza wewe. Heshima siku zote ni lazima mwanaume apewe. Okay, nisikilize Vienna. Nilitaka nikwambie, nilisahau kukwambia kuwa kwenye chumba nilicholala mimi hapo kwenye drawer kuna pesa. Naomba uchukue zote, zinaweza zikakusaidia ukihitaji kitu. Nikamwambia pana, asante Torin. Mimi nahitaji nini sasa mpaka nichukue pesa? Na hata kama nikihitaji nitaenda, yani nitaendaje? Nashukuru, ila hiyo pesa mimi hapana. Vienna, unaweza kuhitaji nguo na vitu vingine. Kuhusu kwenda usijali. Mimi nina mtu ambaye ni bodaboda wangu ambaye wewe ununua vitu online, kazi yake ni kwenda tu kuchukua na kuleta hapo nyumbani. Na sio lazima uonane naye. Wewe unafungua tu gate na remote iko pale pale kwenye shelves dining. Yeye analeta mzigo hadi mlangoni hapo na kisha akitoka unachukua basi mzigo. Nikamwambia okay sawa, kama ni hivyo sawa. Na okay sawa. Na kingine nataka kukwambia Vienna, usiwe na wasiwasi. Haya mambo yataisha tu na utarudi kuishi na Tavish wako kwa amani na raha zote. Hey, Tavish wangu tena. Nye Torin alivyosema hivyo kwanza mpaka nikagune. Torin akaniambia najua mnapendana sana wewe na Tavish. Niliona hospitali pale. Na kuaminisha kwamba huyo dadako Viola hatoweza kuwa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo usiwe mnyonge sana Vienna, maana mtu kupigwa risasi kwa sababu tu anakulinda wewe sio jambo dogo, hilo ni jambo kubwa mno. Na huo ndio upendo mkubwa sana, kwa sababu mtu alitaka kuutoa uhai wake ili akulinde wewe. Hivyo Vienna usijali, sawa? Nitafanya kila niliwezalo kuhakikisha na kurudisha salama kwa jamaa. Ha? Nyiwi vipi? Yaani mjua nilikereka. Sasa Torin ndo anaongea maneno gani sasa? Kwamba yeye mimi anihitaji au? Mimi namwaza yeye, kumbe anamwaza Tavish. Yaani anataka kunirudisha kwa Tavish. Mimi wanaume mengine bana. Na anavyoongea sasa yani utazani mtu la maana. Yaani kwanza halina hata wivu. Hii? Eti no, naweka mambo sawa na kurudisha kwa Tavish. Tavish ya nini? Kwani wewe na Tavish imetofautiana nini? Wote si mna nani? Mna mijegeje yote nyinyi si hiyo hiyo tu. Sasa mimi unirudishe kule kufanya nini? Kaa jinga. Pale pale likaanza kusema, oh, zamu yako basi, ulitaka kusema nini? Nikamwambia nisikilize Tavish. Tavish, unaona unamtaja. Nikamwambia sio kumuona bana, umenivuruga na mambo yako ya Tavish. Nikamwambia nisikilize Torin. Torin, mimi nilitaka tu nikushukuru kwa kila kitu ambacho unanifanyia. Na kutakia tu siku mwema. Hayo mambo mengine naomba uachane nayo. Kwanza niliposema mpaka nikakata na ile simu yenyewe. Nilichukia. Nyi kuna wanaume hawajitambui nyinyi, nawaambieni. Ni wazi Torin mimi huyu hanipendi tena. Mungu wangu Basi bana nikajilaza pale, lakini nilikuwa ninawaza mno. Najua matatizo ya Tavish na nilikuwa sitamani kuwa naye hata kidogo. Mimi nirudi kwa Tavish kufanya nini? Kwanza mtu mwenyewe anakibamia yule. Dogo dogo. Hapo nilikuwa natizama hivi. Kucheki simu yangu ilikuwa inaita. Maana nilikuwa nimepitiwa mpaka na usingizi. Kwa hiyo nilikuja kuamshwa na simu yangu. Kuitazama hivi alikuwa ni Chris. Nikapokea ile simu haraka haraka. Chris akaniambia, wewe bosi, samahani bwana nimekusumbua muda huu. Ndio unaona hapa ndio muda mzuri wa kuongea. Nikamwambia Chris usijali, niambie unachotaka kuniambia. Ah bosi, unajua nimepata jina halisi la Benjamini, nimepata na picha yake, tena na zingine akiwa na Viola. Hey! Njoo nilishtuka, nikamwambia Chris kweli? Akasema ndio boss. Benjamin alikuwa ni mwanaume wake. Hey! Nikasema hapo inaonyesha kabisa alimtuma kwangu huyo Benjamin kwa sababu na ndio maana alichanganya DNA yangu na maiti ya Chiara, si ndio? Akasema nahisi hivyo madam.
Alafu pia maana Viola alivyokudanganya, kumbe alienda Kenya, na huko Kenya alikuwa akiwasiliana na Benjamin tena sana tu. Na nimemchunguza huyu Benjamin kwa jina lake halisi, yani ni anaitwa John Masanja, na inaonyesha alikuwa ni poti, ila inaonekana kama alizingua hivi akafukuzwa, na alikuwa anajitafuta sasa. Nikamwambia Chris, asante sana, hebu nitumie hizo picha nimjue huyu Benjamin. Kiukweli Chris, hapa nimepata kitu kikubwa mno, na iko kitu mimi kitanisaidia sana. Ni nini tena iko madam? Nikamwambia wewe nitumie tu hizo kwanza hizo picha za Benjamin na kisha nitakwambia mpango wangu. Ah, Vienna please fanya yote, lakini nakuomba sana uwe makini sana. Nikamwambia wala hata usijali Chris, wewe nitumie tu hizo picha za huyo Benjamin. Okay sawa, kwa lolote basi nipigie, hata uwe uko kwenye tanuri la moto, jua kabisa kwamba mimi nitakuja kukuokoa madam. Nikamwambia asante sana Chris, nitakulipa vizuri sana, na kuomba tu nivumilie tu hili jambo mimi nilikamilisha. Ah, Vienna mimi sitaki pesa kutoka kwako. Nikamwambia sasa unataka nini? Jua tu kuwa nakujali sana kuliko maisha yangu. Naomba ulale, kesho tutawasiliana. Nikamwambia okay sawa Chris. Kwa hapo nikamkatia simu na kisha nikawa ninatafakari. Ina maana Chris anahisia na mimi? Mbona kama maneno yake ndo kama vile ananitaka? Yaani mtu nampa pesa hataki, anataka nini? Yaani ukiona mtu unampa pesa hataki, maana yake anataka mdinyane. Au ndo yale yale kwamba ana hasira na dadangu Viola. Nikasema hapa mimi niwe makini, mtu nampa hela hataki. Eti kunijali. Nikasema okay, sio kesi. Ye Chris ananijali, nitatumia huko huko kunijali kwake, huko huko kama mbinu yangu mimi ya kuweza kunisaidia. Basi baada ya muda mimi ziliingia kweli picha nyingi tu. Kweli zilikuwa ni picha za Benjamin na Viola, na zilikuwa ni zingine pia zilikuwa ni video fupi fupi wakiwa kwenye mapenzi, mahaba mazito. Nikamuuliza kwa message Chris ya kwamba we, hizi picha na video umezipataje? Hapo Chris akaniambia kwamba alimpata mtu alihaki email ya Benjamin pia. Nikamwambia okay, sasa alihaki vipi mtu wakati alishakufa? Huyo Benjamin si alishakufa? Hapo nilipouliza hilo swali, Chris akaniambia wewe, watu wana mbinu madam. Namba ya simu ikipatikana wanajua hadi aina ya simu anayoitumia. Ndio wana haki huko. Benjamin alikuwa na picha za Viola nyingi tu na video inaonyesha alidanganywa kitu na Viola. Katika hizo video, jamani, mimi ndo nikafungua mojawapo. Moja moja, nikakutana na picha zingine na video zingine. Kuna video moja ilikuwa ni video call kati ya Viola na Benjamin. Nikaitazama ile video. Viola alikuwa anamlalamikia Benjamin na anamwambia kwa nini Bi umebadilika? Kwa nini umebadili mpango wetu kama tulivyokuwa tumeupanga? Yaani baada ya kumkamata Chiara unaacha unafanya tu, yaani unaacha tufanye kile tulichokubaliana, wewe unaanza kutaka pesa. Kwa nini Benjamin ulifanya hivyo? Sasa hapo dadangu Viola alikuwa anamlalamikia nani? Benjamin. Na Benjamin akawa anamjibu, anamwambia yeye ndio nimefanya hivyo kwa sababu sina pesa ya kuishi mjini. Na wewe pia umeshaishiwa Viola. Huna pesa kabisa na ndio maana umeamua kurudi huku na unaishi kama vile digidigi tu. Kila siku unanidanganya utanipa pesa nimchunguze na kumseti pacha wako asiharibu mambo yako, lakini wewe umemwachia tu pacha wako Vienna maisha ya raha na mipesa. Ana enjoy kule na mume wako juu. Hivyo una akili kweli wewe Viola? Nisikilize Viola, kuanzia sasa hivi nitafanya kila kitu kama niamuavyo mimi ili nikulee wewe na hiyo mimba yangu hiyo. Hayo maneno anayezungumza nani? Benjamin anamshutumu Viola kwamba saizi kafulia. Hapo Viola akawa anamlalamikia, anamwambia ah, baby utaharibu kila kitu. Benjamin akamwambia no, nimeshawasiliana nao, wanaleta pesa na wakishaleta pesa ndo nafanya sasa kile tulichokubaliana. Viola, mimi nitamuua Chiara ili wewe ubaki na Jimmy wako kama ulivyosema. Ah, basi poa, kuwa makini basi baby. Hapo video call ile ilishia hapo. Jamani, hapo ndo nikaja kujua kumbe Viola ndiye kamuua Chiara ambaye alikuwa ni rafiki yake tena mkubwa tu. Nyie mjue mpaka mimi mwenyewe binafsi dadangu Viola ni dadangu kabisa wa damu, lakini ilianza stage sasa nikawa namuogopa jamani. Nilisali pale kuomba toba tena sana tu. Nikiwa ninatafakari nikaja nikapata wazo, nikajisemea nikifanya hivi nitakuwa nimeokoa kitu kikubwa mno, kwa sababu nitapata ushahidi na Torin atakuwa salama, hatakuwa na sababu ya kuona Viola. Kwa nikalala. Nilipokuja kuamka ilikuwa ni mapema sana, nikaenda chumbani kwa Torin. Kweli nikakuta kulikuwa kuna pesa nyingi kama vile alivyokuwa ameniambia. Nilichukua simu, niliingia mtandaoni kwa ChatGPT sijui AI, nikamuuliza pale namna ya kurekodi mtu bila yeye kujua na hata nisipokuwepo eneo husika. Kwa hiyo yule ChatGPT alinielekeza pale vifaa vyake sijui na nini.
Kwa nikachukua pale karatasi na peni nikaandika vitu vyote ambavyo ninavyovitaka, ikiwamo kamera ndogo tatu sijui za kuseti katika simu. Nikaingia mtandaoni nikatafuta wauzaji wa hivyo vitu, ikiwamo na nguo kama masweta makubwa makubwa, kofia, mawigi na nguo kwa sijui miwani miwani. Kwa nikanunua vitu vingi tu. Nikawaza sana, sasa hapa nifanyaje? Maana mimi nina keshi mkononi na hawa watu wa mizigo, makamera makamera nini, sasa hapa inabidi niwatumie ili waniletee huu mzigo, maana mimi kutoka ndani siwezi. Nikampigia simu Torin anipe namba ya bodaboda. Akasema sawa. Alinipa namba ya huyu bodaboda, nikampigia, nikamwambia yule bodaboda aje kwa Torin na kisha achukue pesa akaniwekea katika simu. Akasema sawa madam. Kweli niliweka pesa katika bahasha na namba za simu na kisha nikaweka kibarazani tu. Alipiga simu yule bodaboda, alipofika alifungua geti, nikamwelekeza bahasha ilipo, akaondoka. Bodaboda alikuwa ni mwaminifu mno, aliweka ile pesa katika simu, mimi nikalipia kila kitu na kisha nikamwelekeza yule bodaboda akachukue, wakati nimewasisitizia wauzaji wafanyaje, wafunge sana mzigo ile bodaboda asifanyaje, asione kile anachokwenda kukibeba. Basi mara baada ya muda alileta pale pesa yake akaikuta kibarazani. Nilimpigia simu Torin kumshukuru na kisha nikamuuliza wanakuja saa ngapi. Torin akaniambia labda jioni. Nikasema okay sawa. Kwa pale nikavaa wigi, nikavaa masweta, msweta ulikuwa ni mkubwa pamoja na kofia juu. Nikatoka sasa mpaka nje ya geti, nikatembea maana sikujua niko maeneo gani. Nikaona tu bodaboda, nikamwomba nipeleke mtaani kule kwa Jimmy. Nikamwelekeza kabisa, basi yule bodaboda akanipeleka. Tukafika mpaka huko, nikamlipa yule bodaboda akaondoka. Mimi nikaenda kuwagongea kina Jimmy. Niligonga sana na hatimaye nikaja kufunguliwa. Alikuwa ni Jimmy, yeye mwenyewe ndiye alinifungulia mlango. Jimmy eti akaniuliza, we nani na shida yako nini, nikusaidie nini? Najua hakunijua kwa sababu nilivaa msweta, nikavaa na kofia na muwigi ule. Nikatoa miwani, nikatoa kofia. Nikamwambia ni mimi hapa naongea. Oh, we Viola, we nilikwambia nini? Nilisema mimi sikutaki na sitaki kukuona malaya wewe. Nikamwambia Jimmy, hebu nikaribishe ndani, mimi Vienna bwana we. Kuna jambo la muhimu sana nataka tuongee. Oh, hivi nyinyi mapacha mna shida gani na mimi? Mna shida gani na mimi? Nimesema sitaki mahusiano na nyie bwana. Nikamwambia Jimmy, sikiliza, sina muda mimi na hayo mahusiano. Nimekuja kukuambia kuhusu kifo cha mke wako. Sasa Jimmy kusikia hivyo ilibidi anipishe njia, mimi nikaingia. Jimmy akaanza kuniambia, oh, haya sema sasa. Nikamwambia ona. Tazama. Hapo nikawa nimemwashia simu Jimmy. Jimmy akaanza kuangalia zile video. Jimmy akaniambia huyu si ndo alimuua Chiara huyu. Nikasema endelea kuangalia hizo video na picha. Nyie, Jimmy alipopata kuziona hizi video, Jimmy alijikuta na kunja ngumi. Yaani alikunja ngumi akasema, Viola, kweli umeenda kufanya ulichokuwa unashauri? Ah, mimi nitamuua huyu mwanamke. Hivi kumbe wewe dadako ndo ana roho mbaya namna hii? Nikamwambia Jimmy, Viola sio mtu. Nilikuwa naomba sana sana unisaidie kuweza kujua kuhusu yeye na mipango yake. Please Jimmy, nakuomba unisaidie. Vienna, nikusaidie nini kuhusu dadako? Wakati kila kitu wewe unakijua Vienna. Naomba uende. Nitakutafuta, lakini kwa sasa nakuomba uniache kwanza. Nyie, hapo Jimmy alikuwa anaongea ni kama vile alikuwa amepanic. Nikamwambia okay sawa. Ila kwanza naomba niende toilet kwako. Okay sawa, nenda. Kweli Jimmy akanielekeza huko toilet, nilienda nikachochora, nikaweka pale kamera chumbani kwake, nikaweka juu ya kabati la nguo, ikabaki sasa sebleni. Nikarudi nikamwambia asante, naomba nikusumbue tena. Naomba maji ya kunywa vuguvugu maana tumbo mimi linaniuma mno. Jimmy akasema sawa. Alivyoenda tu jikoni, mimi nikaseti pale kamera, nikaunganisha kwenye simu yangu na kisha nikamwambia bwana mimi naenda Jimmy. Ah, sasa ndo nakupashia maji moto. Nikamwambia asante, acha mimi niwahi. Hapo nikatoka nje, nikaseti pale, nikaseti simu yangu yani, kwa sababu nishamtegesha tegesha mule vikamera, kwa nikaseti kwenye simu yangu kama vile nilivyokuwa nimeelekezwa na huyo ChatGPT AI. Nikaanza sasa kuangalia. Nilimwona pale Jimmy akishika simu, nikaseti sauti. Nilikuwa sina headphone, nikasikia pale Jimmy anasema, we malaya wewe, nitakuua, wewe ni muuaji Viola, nitakuua. Sasa kusema ule kweli sikujua Viola alikuwa anamjibu nini. Mara tu nikamsikia Jimmy anasema, nakusubiri hapa, nakusubiri. Jimmy akakata ile simu. Jimmy alionekana kukasirika, ni akawa anazunguka zunguka mule ndani. Nikasema yes, sasa hapa naenda kujua ukweli wa kila kitu. Hapa hapa kwenye hasira zake, kwenye hasira nyingi kuna mengi. Kwa nikawa nafurahia pale mwenyewe. Simu yangu ghafla ikaita, alikuwa ni Afande Linus, nikapokea haraka haraka. Nikasema halo. Afande Linus akasema, we mwanamke, Unajifanya we mjanja sana, si ndio? Unatuchezea picha, si ndio? Sahau kama tulikuwa tuna makubaliano yoyote sasa. Maana umevunja mapatano. Njoo hapa kwa Torin na kusubiri, mpumbavu mkubwa wewe. Nyie Kamanda Linus alivyosema hivyo, simu ilikatwa. Mnajua niliwaza, kwa hiyo mimi niende kule kwa Torin au nitoroke? Kwa maana maneno yake huyu Afande Linus anaenda kunifunga mimi. Lakini nikasema no, siwezi kukimbia. Nimechoka maswala kukimbia kimbia. Sasa lolote naliwe, ila mimi naenda. Kwa nikachukua pale pikipiki huyo mpaka kule kwa Torin. Nilikokuwa nimechukuliwa mwanzo. Nilishakujua tulipo, nilikuwa nimekalili. Nilifika nikaingia ndani. Nilimkuta Torin, nikamkuta na mjomba wake huyo Afande Linus. Kamanda Linus akasema uko chini ya ulinzi na kukamata na kupeleka rumande, maana unataka kuweza kutushinda. Nikasema sawa. Hapo msikilizaji, siogopi chochote, liwalo na liwe. Nikamnyoshia mikono anipige hizo pingu, anifunge pingu yake. Ah, bwana wetu tusipelekeshane kisa ye polisi. Polisi polisi. Polisi hiyo kwio. Shajichokea na maisha yangu kwanza. Hapo Torin ndo akasema, Vienna, kwa nini unafanya haya lakini? Kwa nini usikilizi? Unatoka kwa nini sasa Vienna wakati tumekubaliana usitoke? Nikamwambia nisikilize Torin. Natamani uhuru kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Ninavokaa tu humu ndani sifanyi kitu, mimi moyo wangu unaniuma. Moyo wangu unatapatapa. Maisha yangu yamepokonywa. Kila siku kwangu mimi ni shida ni shida. He? Na mimi nimeona acha nikafuatilie mimi mwenyewe jambo ambalo litakaloweza kunisaidia zaidi. Yaani mimi nilikaa ndani kama utumbo. Mimi nimeenda na nimefanikiwa kupata mambo kadhaa. Lakini kama natakiwa kufungwa, sawa, niko tayari mnifunge. Hapo naongea mtoto wa kike kwa kujiamini. Kamanda Linus akasema, ulikuwa unafuatilia nini wewe mwanamke ambacho sisi tumeshindwa kukifuatilia? Ulikuwa unafuatilia nini? Hapo sikutaka kuongea sana, nikachukua simu yangu nikawasha. Niliwasha simu, nikaonesha ile video ya Viola. Wote walibaki pale wanatazamana. Kamanda Linus akasema, ha, wewe video umeipata wapi? Nikamwambia nafanya kazi na Chris. Hivyo nilienda kwa Jimmy. Nimeweka sehemu ya kamera nyumbani kwa Jimmy, nimetega kamera na nimeunganisha na simu yangu. Hebu tuone nini kinachoendelea kwa Jimmy. Nikasema okay sawa. Nikachukua pale simu, nikaseti pale pale, nikaanza kuona nyumbani kule kwa Jimmy. Nyie tunaangalia nini kinachoendelea nyumbani kwa Jimmy. Si tukamwona Viola ndo anaingia pale ndani kwa Jimmy. Na alipoingia tu mule ndani tukamsikia Viola anasema, Jimmy vipi? Mbona Jimmy mimi sijakuelewa? Jimmy akawa anasema, we ni muuaji sana we Viola. Ulidhani sitojua? We Viola una roho gani wewe? Hivi unawezaje kunitazama usoni? Unawezaje kulala na mimi kitanda kimoja huku ukiwa umemuua mke wangu Chiara? Ha? Sio kweli bwana Jimmy. Mimi nawezaje kufanya hivyo na wakati najua alikuwa ni mke wako na mama wa watoto wako? Nisikilize we Viola. Ifikie hatua uwe ni mkweli sasa. Hivi mara ngapi umenishauri na kunishinikiza tuwaue Chiara pamoja na Tavish, tubaki kuwa huru mimi na wewe, na nimekukatalia hiyo mara ngapi? Lakini kwa nini hutaki kunisikiliza? Hivi ushawahi kunisikiliza kweli wewe? Na kama itoshi, umeharibu breki mara ngapi kwenye gari ya Tavish ili kutaka kumuua? Viola, kuwa mkweli. Nimeona mpaka picha zako wewe na Benjamin mko chumbani na zingine ni video kabisa. Sasa unataka kubisha nini Viola? Unataka kubisha nini Viola? Ah, Jimmy bwana sikiliza, mimi sikatai kuhusu Benjamin. Kweli mimi Benjamin nimelala naye, lakini nimedinyana naye zamani. Wewe mwanamke wewe nitakuua. Unasemaje zamani? Wewe ulikuwa na mimba zamani wewe? Na ukamwambia ni mimba yake. Sasa hivi Viola unaongea nini? Viola sikiza, nakuua. Na kukaba afu nakuua mshenzi wewe.
Unanionea bure tu, utaniua jamani. We, Jimmy we, Jimmy we. Mimi sijamuua mke wako Chiara, siwezi kumuua kwa sababu yule ni mke wako na mimi nakupenda sana Jimmy. Wewe unajua kupenda wewe au unaongea tu Viola? Viola, una pacha wako, mko wawili tu. Uliamua kumuingiza, kumchezea mchezo aingie kwenye maisha yako, huku ukijua kabisa una maadui wengi wanaotaka kukumaliza, na hukujali hilo. Uliona haitoshi, ukamuingiza kwenye kesi ya uongo ili kimkute kitu kibaya sana. Na pia ulipanga na buldoza kumuua na kummaliza mdogo wako. Wewe hujapanga mission na buldoza wewe. Tena ukimpa ramani ya nyumba kwa Tavish. Ulimpatia ramani ya nyumba huyo buldoza jambazi. Viola, kwako wewe damu sio nzito hata kidogo. Sasa leo unasema unanipenda. No, wewe unipendi wewe Viola. Viola, unajipenda wewe tu kabisa. Sasa kweli ukamuue mwanamke wangu, hukujali mtoto wangu ataishi vipi bila mama? Mbona nilikuwa tayari kuwa na wewe na kumwacha yeye? Viola, kamwe sitokusamehe kwa hilo. Naomba ondoka na kila kitu chako ulichokiacha kwangu, maana sikutaki tena na sikupendi Viola. Oh, Jimmy usiniambie hivyo bwana. Mimi sio mbwa wa kufukuzwa bwana. Wewe ni mbwa na utaozea jela kwa makosa yako hayo. Mshenzi mmoja wewe. Oh, nisikilize Jimmy, mimi nishakubembeleza sana lakini naona umekaza shingo. Sasa iko hivi, ni kweli nimemuoa huyo mke wako Chiara. Hayo utanifanya nini? Maana Chiara alijua vingi sana na mimi sikutaka kwa wakati ule aijue mengi kwa sababu alitaka kuniharibia mipango yangu. Sikutaka kumuua mke wako. Na kuhusu huyo Vienna, huyo Vienna si anajifanya mpole, anajifanya mjanja, anapendwa sana na kila mtu. Sasa ninakitaka kila alicho nacho. Na kwa taarifa yako Jimmy nikwambie, mimi sijutii chochote. Mwenzako unaponiona hapa sijutii. Na nilipanga huyo Vienna huyo auawe na watu wenye hasira kali au hata na Tavish. Nilitaka huyo Vienna ajute maisha yake yote, ahangaike mpaka siku ya mwisho wa maisha yake. Sasa wewe unaniambia nini Jimmy? Wewe unaniambia nini mimi? Viola, hivi wewe ni binadamu gani wewe? Wewe mbona uko kama mnyama? Najuta kukufahamu. Na najuta hata kuwahi kuwa na wewe katika maisha yangu. Na nikitoka hapa naenda polisi kukushtaki na kusema kwamba Vienna hahusiki kwa chochote. Hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Maskini we Jimmy we, ncheke mie. Hapo kwanza ncheke, unatoka Bongo eh? Ina maana mpaka muda huu huoni jamani, hadi unajidanganya. Nisikilize Jimmy. Mimi mwenzio kukamatwa siwezi kukamatwa. Mimi mwenzio nina akili AI akasome. Upo? Na ndio maana mke wako Chiara anaozea huko makaburini. Na hata sijakamatwa. Hivi Viola, unadhani natania kwenye hili? Safari hii mimi nitatoa ushuhuda Viola. Na nina vithibitisho vyako na utafungwa. Ngoja nikuoneshe. Nina namba ya Kamanda Linus, nampigia kumjuza. Jimmy, hebu acha upumbavu wewe. Hebu weka hiyo simu yako chini bwana wewe. Nyie kumbukeni hapo sisi tuko huku nyumbani tunatazama kupitia simu, kwa sababu kule si nilitegesha kamera nyumbani kwa Jimmy. Kwa hiyo tukawa tunatazama. Huwezi amini. Jimmy tukawa tunamuona pale anaendelea kutafuta namba ya Kamanda Linus. Wakati Jimmy anaendelea kutafuta namba ya Kamanda Linus, huwezi kuamini msikilizaji, dadangu Viola nilimshuhudia anatoa bastola. Akatoa bastola kwenye koti lake kubwa lililokuwa amelivaa. Nyie nilishtuka. Kumbe dadangu Viola anamiliki bastola, na ndio maana alikuwa anaongea na Jimmy kwa kujiamini. Hey, saa ngapi dadangu Viola asimwambie Jimmy? Akamwambia Jimmy, weka simu yako pembeni. Nisikilize Viola. Najua huwezi kunishuti, unanipenda sana Viola. Ah, okay. Kacha, kacha, kacha. Ah! Akamwasha mguu. Jimmy alitoa sauti ya maumivu mpaka sisi wenyewe huku tulikuwa tunatazama kwenye simu tulishtuka. Torin akaingilia kati akasema, mdogo, huyu mwanamke asije akamuua Jimmy, tuwai.
Kamanda Linus alishika pale simu akapiga kituoni, wasogee nyumbani kwa Jimmy. Sisi hapo tukawa tunaendelea kuangalia kwenye simu. Jimmy alikuwa anaugulia maumivu, yuko chini anavuja damu, maskini ya Mungu. Tukamsikia pale Viola anasema, wewe Jimmy, wewe sio wewe wala takataka yoyote anaweza kaniharibia mimi maisha. Na unafikiria ni hayo tu? Nikwambie Jimmy tu, vile naenda kukuua nitakwambia kila kitu sasa. Wewe unajifanya unayajua mengi kuhusu mimi, kwa taarifa yako hujui chochote. Sasa ngoja nikwambie, kwa sababu sasa huna faida na kwenda kukuua. Tena unisikilize kwa makini Jimmy. Mpango wangu mimi ulianza muda sana. Na mimi ndo nilimfanya yule mcheza kazini yule ampe madawa huyo Vienna, mpaka Vienna akawa teja. Vienna akatibiwa. Yote hayo nilifanya mimi ili aone dada yake nampenda, niko naye pamoja. Na kweli Vienna aliniamini na nikamweka mbele alipopata tatizo. Nilitengeneza kila tukio kwa umakini sana, na ninamiliki nguo za Vienna zina DNA. Kwa hata muda huu Jimmy na kuua afikisha na kupakaza alama za Vienna ili ijulikane kwamba muuaji ni Vienna. Kwa mabaya na makesi yanazidi kumwangukia Vienna. Upo Viola, umeshaniumiza sana. Unataka nini? Kumbuka mapenzi yetu Viola, tulipendana sana. Hey Jimmy, wewe ndo ulinipenda sana, mimi sikukupenda. Mimi nilitaka tu pesa ambazo ungezipata kwa mke wako Chiara na wakwe zako wale, ndo pesa ambazo mimi nilikuwa nazitaka. Lakini umezubazubaa tu na kuona mzigo mzigo tu. Mwanaume pekee niliyempenda mimi ni Torin. Torin ndo mwanaume pekee ambaye yuko hapa, na sio nyi takataka, sio wewe, sio Tavish, sio bwege yoyote yule. Hey nyie, mara tu dadangu Viola alivyoongea hivyo akafyatua risasi. Tena ile risasi ililia kwa nguvu, mara Jimmy akatapatapa pale chini. Mi muda huo nimeshika hivi simu, ikabidi nimpe Torin ashike ile simu. Nimebaki nashika tu hivi kichwa. Uwe nyinyi, hivi huyu ni pacha wangu kweli? Mbona amekuwa mkatili namna hii Viola? Mbona mama yetu alitulea vizuri jamani? Kwa nini dadangu anakuwa ni mkatili? Nimesikia kwa masikio yangu dadangu Viola akiamrisha Chiara uawe. Nyie niliendelea kustaajabu. Lakini hili ambalo niliona live, dadangu Viola anamshuti mtu na bastola. Nyie mimi niliumia, nililia, nikasema mama yangu huko uliko, hivi unayaona haya anayoyatenda dadangu kweli? Viola naye amekuwa ni mnyama, mnyama kupitiliza. Nikasema Afande Linus, Viola amemua Jimmy nyie, amemua Jimmy. Hao polisi uliwapigia wako wapi? Mbona uliwaambia wawai, uliwaambia wawai kweli? E Mungu jamani, we Mungu we. Uwe. Hapo namlalamikia Afande Linus kwamba makamanda waliowapigia simu mbona kule hawaendi, hawafiki, mtu mpaka anauawa. Afande Linus akapiga tena simu ikapokelewa. Tukasikia wale maafande wanasema tumefika. Kamanda Linus akasema hiyo yote ipo kwenye rekodi, si ndio? Nikasema ndio, na rekodi. Akasema okay, vizuri sana, ngoja nami niende huko huko. Hapo Kamanda Linus akatoka mbio mbio. Kwa nikabaki mimi na Torin tuko pale. Nililia sana kwa ajili ya Viola. Niliwaza kuhusu watoto wake, na muda huo kweli polisi waliingia na wakamkuta Viola yuko na bastola. Hapo nashuhudia yote, si simu ninayo. Wakamfunga pingu dadangu. Dadangu yakawa anasema, oh, kwani mimi nimefanya nini jamani? Mimi nimefanya nini mnanishika? Msinikamate, mimi nilikuwa najitetea tu. Huyu alitaka kuniua. Polisi hawakumsikiliza dada Viola, wakampiga pingu, wakaanza kumkokota nje. Hapo dadangu Viola anaongea tu muda wote, anapauka pauka kama mwehu, anatukana balaa.
Polisi wengine pale walimbeba Jimmy. Nilimuombea Jimmy awe amepona jamani. Japo sijui kama atakuwa amepona jamani. Walivyotoka nje ndo ikawa ndo mwisho wa kuwaona, maana kamera ile ilikuwa ipo sebleni tu na sio nje. Torin alinikumbatia akaniambia pole sana Vienna. Nikasema mama yetu alijitahidi kutulea kwa upendo mno. Sijui ni kwa nini dadangu Viola amekuwa ni mkatili namna hii. Sijui why. Sasa itakuwaje? Dadangu Viola ni ana watoto wadogo. Kila kitu kitakaa sawa, ila cha msingi sasa hivi ujue tu umepata uhuru wako. Japo kuna mambo itabidi upitie, ikiwamo kujisalimisha polisi ili kesi yako isikilizwe ndipo uachiwe huru. He. Nyie kusikia tena mimi nahitajika kwenda polisi, unajua nilishtuka kusikia hivyo. Nikasema mimi nilijua kila kitu kimeisha sasa Torin. Inakuwaje mimi niende tena rumande huko mapolisi wakanisikilize? Sheria haifanyi kazi hivyo dia. Sababu tayari ulikuwa na mashtaka, inakubidi ufuate hayo ili uachiwe huru kabisa kisheria. Nikasema vipi nisipoachiwa huru? Kila kitu kipo wazi sasa. Na umefanikiwa wewe mwenyewe kujitoa katika hili. Wewe mwenyewe ndio umeweza kupambana kujitoa katika hii kesi. Viola mbona amesema yote ambayo wewe ndio ulikuwa unasemwa ya kwamba umeyatenda wewe, lakini sasa yeye mwenyewe Viola ndo amekiri yeye ndiye aliyeweza kuyatenda. Hivyo dia, hakuna kitu tena cha kuweza kukushikilia polisi. Nimeshaandaa wanasheria watatu wazuri sana kwa ajili ya kukutetea wewe mahakamani. Kwa hiyo uko salama Vienna. He, nyie mjue nilimtazama Torin na kisha nikasema, Torin, kwa nini unayafanya hayo yote kwangu lakini? Why? Nilikuahidi Vienna kukulinda siku zote za maisha yangu kipindi tupo katika mahusiano, na hicho ndicho ninachokifanya hivi sasa, natimiza ile ahadi. Mungu akubariki sana Torin. Sina cha kukulipa. Amina. Cha kunilipa unacho? Ni nini iko Torin? Hata kama ukitaka unidinye, niko sawa tu, twende nikakupe baba. Hapana, usiwaze hayo. Unataka nini? Niahidi tu ya kwamba utakuwa na furaha na utatafuta familia, upate watoto wako, uwale vizuri. He. Nye. Mjue nilimtazama Torin, nikajiwazia familia. Familia ninayoitamani. Ni wewe Torin ndo nayekutaka. Torin, mimi mwenzi nakupenda sana. Unaniambiaje nikatafute familia kwa mtu mwingine lakini unajua nilibaki tu ninajiwazia moyoni, nikamwambia amina, amina, amina. Sasa ngoja tusubiri simu ya baba mdogo Linus, na kisha kesho Vienna ndio siku utakayoenda kujisalimisha polisi ukiwa na mwanasheria wako. Sawa. Nyie, hapo Kamanda Linus alitupigia simu na akasema tayari wapo na Viola kituoni. Anahojiwa ila haoneshi ushirikiano, ni anabisha vibaya mno na anatukana. Kitu kilichopelekea mpaka polisi wampige vibaya mno. Mimi hapo nikauliza kuhusu Jimmy. Kamanda Linus akasema Jimmy yupo katika hali mbaya sana na amelazwa ICU, kwa tumuombee tu japo amepata kila alichokitaka. Alimsaliti mke wake na girlfriend wake, alisababisha kifo cha mke wake kisa mapenzi. Hivyo Mungu wake aseme naye tu. Nyie, hayo maneno alizungumza Kamanda Linus, mimi niliwaza tofauti kabisa kwa sababu wote ni binadamu, tuna dhambi. Nikamwambia tu Mungu ampe nafasi nyingine. Kamanda Linus akasema kesho mida ya saa 4 ndo niende eti nikajisalimishe huko kituoni. Nikasema sawa. Torin nyie hakuondoka hiyo siku. Alinifariji na kunitia sana moyo. Niliomba nyinyi aniitie mchungaji. Kweli akamuita kwa sababu ye Torin alikuwa ameokoka kumbe. Basi niliongea pale na mchungaji, nikaongozwa pale sala ya toba, nikamwombea na Viola, Mungu amsamee huyu dadangu, Mungu amkumbuke. Kisha mchungaji akaondoka, mimi nikaingia kulala na Torin. Torin eti naye akaenda kulala chumba chake. Mi usingizi kwani mnadhani ulikuja hiyo siku? Haukuja. Nilikuwa na kesha nikisali. Kulipokucha nikaamka, nikaoga, nikapika pale chai kwa ajili ya Torin na kisha nikarudi kusali. Torin alinifuata akasema tuende tukanywe chai pamoja. Nikasema mimi nimefunga Torin, lakini leo sio siku nzuri, ungekula tu. Nikamwambia nimepitia mengi mno magumu, acha nifunge, Mungu anisikie na anijibu kwa haraka Torin. Na kufanya hivi mimi kunanipa amani sana. Hapo nilikuwa naongea kuna tabasamu, maana kweli sikuogopa tena, yani nilikuwa nina ujasiri. Basi alikula, tulisali pale pamoja na kisha akaniambia Vienna, nipo na wewe kila hatua. Nikamwambia amina. Kweli walikuja pale wanasheria, tukaondoka mpaka kituoni kule kule alipokuwa Viola.
Wanasheria wangu pale walinisemea kwamba nimekuja kujisalimisha, na nikaambiwa pale nikabidhi vitu vyangu kituoni. Nikakaguliwa pale na kisha nikaandikishwa pale maelezo, nikapelekwa mahabusu. Sasa nilifika kule nilimkuta Viola alikuwa amejikunyata, yupo na watuhumiwa wengine. Wale watuhumiwa waliponiona wakasema, he, tulijua Bibi Matusi umeletwa tena, sasa hii ikoje? Nye, huyo Bibi Matusi alikuwa ni Viola. Naona Viola maana alinitazama mie na kisha akasema, malaya, unadhani umeshinda hii vita eh? Utabaki humu wewe na utafia humu, nitahakikisha hilo. Mimi nikamtazama Viola kisha nikamwambia dadangu, hivi bado tu tuna nafasi ya kubadili maisha yetu ujue? Au wewe hujui kama bado tuna nafasi ya kubadili maisha yetu? Na bado mimi mbona dadangu nakupenda sana. Kwa nini una chuki nzito hivyo na mimi lakini? Mama mbona alituacha sisi wawili tu kwenye hii dunia Viola? Why unakuwa hivyo? We mshenzi nini? Unaongea wewe unaongea nini wewe teja wewe? Unajifanya wewe una busara malaya mcheza utupu tu kabisa wewe makasini huko. We mtumiwa mmoja tu. We shenzi nini? Hapo dadangu Viola ni ananitukana matusi ambayo hata sikutarajia. Sasa kuna mtumiwa mmoja akasema, we bibi matusi wewe. Hivyo ni shetani? Mbona kama huyu pacha wako ana busara sana na anakutakia mema wewe? Wewe mbona unamtukana? Wewe mbona matusi sana? Japo uko humu ndani lakini hujutii, unadhani utachomoka katika hilo? Tumesikia polisi hapa wanasema kabisa umekutwa ukiua. Jamani, kwa nini usijishushe ukamrudia Mungu? Sasa huyu mtumiwa wakati anaongea hivyo, Viola dadangu akasema, hebu kelele na wewe, unajua nini wewe? Wewe ndio unajifanya kumjua sana huyo kuliko mimi eh? Niliyekaa naye tumbo moja eh? Tena kwa wakati mmoja. Wewe vipi? Huyu ni mnafiki, ana wivu na maisha yangu, simpendi na hata nife leo siwezi kumpenda, namchukia mno. Na wewe ache kiherehele na maisha ya watu. Upo humu kwa sababu ya wewe, sio malaika. Hivyo jali yako sio kuniambia ambia mimi sijui nimsikilize huyo. Wewe huyu ni mnafiki, tunamsikilizaje? Kwanza lione kwanza. Maskini alafu sura baya. Hapo dadangu Viola ni anatukana nyie mpaka wakampa jina la Bimatusi. Akamtukana yule mtumio mwingine. Mimi hapo nilikaa tu kimya, nilikuwa na sali tu kimya kimya, lakini yule aliyetukanwa akasema, unasemaje wewe? Unajua mimi nilifanya nini mpaka nipo humu ndani? Nilimuua mchepuko wa mume wangu, hivyo sina cha kupoteza hata nikikuona wewe malaya wewe. Huwezi kunitukana mimi. Basi hapo wakakabana, wakavana mwilini. Viola akaanza kumshushia kichapo. Yule naye akawa anampiga nani Viola. Sasa yule mwingine yule mtumiwa ana marafiki pale, kwa wote wakamchangia Viola. Mimi nikawa nawaomba wamsamee dada yangu, wamwache, lakini hawakumwacha. Nyinyi walimdubulgana, walimdumbukana, walimdunda, walimpiga kweli kweli mpaka polisi walivyokuja pale kuamulia. Polisi wanakuja kuamulia, afu polisi wanafanyaga mchezo makusudi, wanakuja kuamulia ushadundwa. Viola anakuambia hapo kavimba ndundundu. Ukakaa mule kimya. Mida ya mchana polisi alikuja pale kuita Vienna. Kabla hata sijaitikia, Viola si akaitikia yeye. Mimi nikasema afande, Vienna ni mimi. Polisi aliingia akampiga virungu Viola, kisha akamwambia una kihelehele sana we muuaji. Kwanza sasa hivi tunajua tofauti yenu. We ni malaya mkatili na una roho mbaya. Na sasa hivi umevimba kwa kichapo. Huyu ni mpole na ni mzuri sana. Oh, angekuwa mpole mngemkamata na kumleta humu. Yule polisi akasema pole yako, kwa taarifa yako mwenzako huyu kajileta yeye mwenyewe kujisalimisha. Yajayo nafurahisha mshenzi wewe. Ah, tokeni wote nyie wawili nyie. Yaani nyinyi Viola ni kama vile unaweza kusema anavuta bangi. Sasa hizi bangi labda ndo zinamuendesha. Yaani anamtukana mpaka afande. Pale akaja afande mwingine akasema wanahitajika wote hawa wawili. Viola pale ndo akajikongoja na mimi nikatoka mpaka chumba cha wageni. Tuliingia mule, nilimuona Torin. Nyie kwanza nilitabasamu, maana nilijua kabisa Torin kanifuata mimi. Mimi nikamtazama sasa ni nani aliyekuwa amemfuata dadangu Viola? Maana huyo mtu alikuwa ameangalia ukutani. Yule mtu alivyogeuka tu mimi nilishtuka. Alikuwa ni Tavish. Macho yetu kwanza yakakutana ya mimi na Tavish. Nilibaki nimedua, alafu sikutegemea kabisa kumuona Tavish. Maana mara ya mwisho Tavish nilimuona akiwa amepigwa risasi kwa sababu yangu mimi. Si mnakumbuka eh? Yeah. Mara bana dadangu Viola si akaenda moja kwa moja kwa Torin. Nye dadangu kwa Torin ninyi hajiwezi. Mapacha sijui tuna tabia gani, kwa sababu hata mwenyewe kwa Torin sijiwezi. Basi dadangu Viola huyo kubu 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 mpaka kwa Torin. Akamkumbatia Torin. We, hey. Sangapi Torin asimsukume, akamsukumia huko Viola. Akamwambia we jiheshimu we mtu. Unanichafua afu huna hadhi ya kuugusa huu mwili wangu. Tena Vienna, nimekuja kukuona mama. Unaendeleaje?
Ai. Nyie hapo Torin akawa amenigeukia mie, amekuja kuniona, nilijisikia mpaka aibu. Unajua mpaka hata kujibu nilisita, sababu bado nilikuwa namtizama Tavish. Lakini mimi nikamwambia Torin, nikamwambia niko salama, asante. Vienna, uko humu tangia lini? Nikamwambia tangia leo asubuhi. Hapo nilijibu huku namfuata Torin. Tavish akasema, ndo ulikoishia huku, si ndio? Vizuri sana, hustahili uhuru hata kidogo, wala hustahili msamaha wewe. Wewe na huyu ndugu yako mtaozea jela mnakostahili, maana dunia itakuwa salama sana bila nyie mapacha nyie wawili washenzi nyie. He, nyie Torin nyie, maneno alikuwa anaongea makali mazito. Torin sijui Tavish. Tavish alikuwa anaongea maneno makali mazito mpaka Torin akaingilia kati. Torin akasema, hey, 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 hey. Oya bro, usimwongelee hivyo huyu mwanamke tafadhali. Oh, umeumia mimi kumzungumzia huyo au sio? Kwani wewe hujui huyo mwanamke alijileta kwangu huyo kwa uongo mkubwa sana, akajifanya yeye ni mke wangu? Ulijua hilo? Akajilengesha, akalala kitandani kwangu, akanivulia nguo kila siku, nikawa na mla tu na enjoy huku akisema ananipenda sana. Kosa langu nini sasa? We vipi wewe? Ha. Nyie maneno ya Tavish mimi kwanza mpaka nilishtuka. Kwa kama alinivua nguo kwamba ndo anaweza akasema lolote lile juu yangu. Nyi kuna wanaume wengine nyi ipoje? Yaani kuna mijana mingine ukiigia tu nyama kama inatangaza. Hii mimi mjue Tavish nilikuwa na mheshimu eh? Sasa ndo upumbavu gani wanaongea? Ha. Mimi kwanza kusikia hivyo mpaka niliona aibu. Huwezi kuamini msikilizaji, machozi yalinitoka. Hivi imesha kukukuta mtu linalilia likudinye, linabembeleza linataka, unalionea huruma, haya unampa. Linatoka linakutangaza. Ushakutana hiyo situation? Au sio hivyo? Li mtu tu linakutongoza na kutaka umelikatalia. Basi huko mtaani naenda kujisifia, mimi pale nishadinya pale. Ah, yule mimi nishadinya yule. Kumbe hata alijadinya. Hemi jana mingine hovyo. Nyinyi hapo mimi machozi yalinitoka. Hii dharau alionionyesha Tavish niliitafuta mimi mwenyewe kusema ule kweli. Ngana misomi jina kume. Sasa kuna haja gani mimi sasa sijakataa ndio kanidinya sasa ndio atangaze. Sasa okay, akishatangaza anapata nini sasa? Ha? Hapo Torin akasema. Torin sasa akawa anamwakia Tavish, anamwambia oya bro, vipi mbona unazingua? Hapo Torin anaongea hivyo huko anamsogelea Tavish. Tena kwa ghadhabu, ni kama vile wanataka kuzipanga wapasuane. Nikasema yes, mpasue huyo. Dunda. Shenzi kabisa. Hii linapewa kitumbua lenyewe linatangaza. Yaani pale mwenyewe nikasema Torin piga. Nyie. Sasa kwa sababu tupo kituoni, mimi ikabidi nimfuate Torin. Nikamwambia Torin, nakuomba unisamehe mimi. Ni kweli anayoyaongea hayo nilimkwaza, hivyo ana haki ya kutoa hasira yake. Naomba mimi ndo unisamehe. Imagine msikilizaji, muda huo mimi naongea haya yote, dadangu Viola alikuwa yuko kimya. Hivi unaweza kuamini nikikwambia dadangu Viola machozi alikuwa anamtoka? Ni wazi maneno na vitendo vya Torin vile alivyomfanyia mara kwanza dadangu Viola vilikuwa vinamuumiza, vya kukataliwa na Torin, vile kusukumwa kuambia yale maneno, inaonekana dadangu Viola bado alikuwa anamtesa moyoni. Nikaambia Tavish, nakuomba unisamehe sana kwa yote niliyoyafanya kwenye maisha yako. Nakuomba sana sana, najua nilikukosea sana kuja kujificha kwako na kukudanganya kwa muda ule, ni ujinga wangu tu ulinifanya nione kwamba sina chaguo lingine. Najua nilikuumiza sana Tavish, lakini tambua sikumaanisha kukuumiza Tavish, na niko hapa kupokea hukumu ninayostahili, na pia naomba nishukuru kwa upendo wako kipindi chote niko na wewe, na muda ule nilimaanisha kila nilichokisema, na nilikuwa nasema sio kama Viola bali kama Vienna mimi. Kipindi nipo kwako nilikuwa naweza nikasema ni kipindi kimojawapo ambacho kilikuwa ni kipindi cha furaha mno maishani mwangu, na nilikupenda kweli Tavish, sikuwa na kukuigizia. Milele nitakushukuru katika hili. Naomba pia niombe msamaha kwa yule mtoto wako Zerish. Nyi wakati nayeongea haya nikamkumbuka yule mtoto Zerish, hamwezi kuamini mpaka machozi yalinitoka. Nikamwambia Tavish, nilimpenda sana mtoto wako na ninampenda mpaka kesho. Oh, kwa hiyo ndo umehamia kwa dokta huyo au sio? Ndo umekuja kwa huyu dokta unamgea utamu.
Ina maana ulivyolazwa ndio ukaanzisha mahusiano eh? Kwa hiyo ulinisaliti na wewe pia. Wewe Vienna vipi, mbona nilikuamini Vienna, wewe kwa hiyo ukanisaliti? Hey, bro. Namjua huyu mwanamke way back. Na mimi ndo mwanaume wake wa kwanza kama kukwambia hilo, but nadhani ulimkuta sio bikra huyu. Mimi ndo mwanaume wake wa kwanza. Sasa mimi ndiye niliyemuingiza kwenye huu ulimwengu ambao uliosema anakupa sijui vitu gani. Lakini mimi ndo mwanaume wake wa kwanza, na ukuti nikizungumza maneno ya shombo kama ambayo unayozungumza. Torin alipoongea hayo maneno, Tavish akakunja ngumi akakasirika. Tavish akaanza kusema, oh, na imani sitokuona tena machoni pangu Vienna. Sitaki kukuona. Ozea tu jela. Au kaa vipi? Toka jela, sijali wala nini, ila kaa mbali na mimi. Afu jamaa wewe, kama wajui hawa mapacha watakusumbua tu kichwa. Hawa mapacha ni hatari. Hawa mapacha ni waongo, hawa mapacha ni walagai tu. Achana nao hawa mapacha. Nyie hapo Tavish kusema ukweli kama alikuwa na wivu na mimi, hivi nyinyi mnamuonaje Tavish? Mnamuelewa kweli? Yaani anaongea kwa kupanic, yani kama vile hivyo. Torin akacheka. Akaambia, sikiliza bro. Ukitaka kitabu cha hawa mapacha wawili basi mimi ndiye ambaye naweza kukuandikia kurasa moja moja. Vienna, njoo mama tuongee. We Tavish, ulipata hilo galasa lako hilo, ukalioa na ukaliita mke, na hilo ni balaa lako, kwa hiyo pambana nalo. Usimfananishe Viola na vitu vya, usimfananishe Vienna na vitu vya ajabu bwana. Viola haingii hata kidogo kwa Vienna wangu. Nyie. Sasa Torin ndo maneno gani anaongea haya wakati ndo alisema ataniunganishia kwa Tavish jamani? Torin anaongea hivyo huku anaachia mikono kama vile anataka nimkumbatie. Mimi nilimkumbatia na mnajua vile sijiwezi kwa Torin. Torin akasema pole sana kwa yote Vienna. Nikamwambia asante. Kwa tulikaa pale na kuanza kuongea mipango kwa sauti ya chini. Muda wote Tavish alikuwa anatuangalia tu. Viola naye anatuangalia. Jicho la wivu. Mimi mpaka nilishangaa. Kwanza polisi hawakuwepo tukiwa tunaongea. Ni kama vile walipewa kitu, mara polisi akaingia akasema muda umekaribia kuisha, mna dakika 5. Tavish akasema okay, sawa sawa sawa, polisi poa poa. Tavish aliposema hivyo akatoka. Nyie. Na nakumbuka kabla Tavish hajaondoka alimwambia Viola, akamwambia hivi, we kaba we, nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kukuletea taraka yako hii hapa. Na nakwambia upo peke yako katika haya yote kwa sababu hutomwona mtu yote akija kukuona humu, na kuhusu mapacha wale nimejua ukweli tayari. Makaratasi yote haya hapa. Kuhusu ulikuwa ukidili na dokta baada ya kutembea naye ili nidanganywe kuwa wale watoto ni wa kwangu. Wale watoto mimi sio wa kwangu, nina akili. Nilipima kwingine na dokta yako ile mzizi mzuri na yeye nimemshtaki kwa kutoa majibu ya DNA ya uongo. Atakuwa sio dokta tena. Labda tu awe mganga wa kienyeji kwenye hii dunia. Kiufupi nisikilize wewe Viola, nimekuacha kwa taraka. Huna haki hata senti yangu, na wale watoto wako wale haramu na wapeleka kituo cha kulelea watoto yatima. Wewe huhitaji, sikuhitaji na siwezi na wala sihitaji kuona mtu mwingine yoyote mimi. Hapo Tavish yale makaratasi akamtupia Viola. Huyo Tavish akaondoka. Bi hapo hamwezi kuamini msikilizaji, moyo uliniuma kwa sababu ya wale watoto. Dadangu Viola akasema, Tavish, Tavish tafadhali, Tavish nakuomba nisikilize. Tavish akamwambia, unalipi wewe la kuniambia wewe? Unalipi la kuniambia labda? Naomba niangalizie wanangu, hawana hatia. Akasema niwaangalie kwa lipi labda? Kwa lipi jema ulilonitendea wewe mwanamke? Sasa cha ajabu, nyie dadangu Viola ni ana ujeuri nyinyi. Hey. Dadangu Viola tena hapo kwa ujeuri akasema, oh, nisikilize we Tavish, kumbuka nilikulelea yule mwanao msumbufu msumbufu mlevi mlevi mzizi ule Zerish tena kwa muda wa miaka 2. Tavish nakwambia usijisaulishe we bwana wewe. Nimelilea lile toto lako livuta bangi lile. Hey, nyie hata kama msaada wenyewe ndio unatolewa ndo kwa staili hiyo. Nyi dadangu Viola anajua kujichetua. Tavish akamwambia, unasemaje sasa? Unasema nini wewe? Wewe unajua kulea wewe mbwa wewe. Wewe ulimtesa mtoto wangu na ukamfanya awe vile alivyokuwa. Ila Vienna akamrudisha mtoto wangu akawa vizuri. Sasa hivi wewe unasema nini wewe Viola? Wewe hujui kulea. Kazi kutembeza tu huo kwa wanaume wenye wewe mpaka unanitia kinyaa wewe.
Au umesahau? Wewe ulitaka kunifunga kuniua kabisa wewe. Wewe uliniwekea kila aina ya mtego. Sasa ni leo watoto wako wa nini mimi ni wale? Si wana baba yao? Hutaki waende huko kwa baba yao? Mwambie baba yao awafuate watoto wake. Viola, wema unalipwa kwa mema, lakini wewe hakuna jema ulilowahi kunitendea. Hakuna jema ulilowahi kunitendea maishani. Kwa hasira ulizonitia, kwa kutuma wale mafia waje kunishawishi niingie kwenye biashara chafu, inatosha, na niko mbioni kusafisha jina langu. Mimi naenda. Naenda. Na watoa wale watoto kwangu, nitawatupa hata barabarani, mshenzi mmoja wewe. Afu kingine nisikilize wewe Viola. Mwambie huyu ndugu yako ya kuwa wewe ndiye uliyemuua rafiki yake Rio, ili tu usiniingize mimi, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo nitakana nimemuua Rio. Umwambie huyu ndugu yako Vienna, wewe ndo umemuua Rio, kwa sababu mimi nilikuwa tofauti na Rio. Umwambie, na vithibitisho ninavyo, nitavionyesha mahakamani. Ulitaka Vienna aone ni mimi ndiye nimemuua Rio ili Vienna anichukie. Viola, sikiliza, jela sio adhabu ya kukutosha wewe kwa yote ulioyafanya, kwa dhambi zako wewe jela hata sehemu ambayo haikutoshi. Wewe ulitakiwa utozwe kwenye ziwa la moto, maana wewe ni shetani mwenyewe wewe. Yaani duniani hapa tunahangaika kumtafuta shetani, shetani mwenyewe ndo wewe hapo Viola wewe. Nye, hapo Tavish akawa anataka kuondoka. Mimi nikamwambia Tavish, please usiondoke, usitoke, usitoke. Oya, nisikilize Viola, sina cha kufanya tena hapa mimi. Nikamwambia no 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 Tavish. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Okay, nini unachotaka kukisema? Nikamwambia nakuomba Tavish, usiwatupe wale watoto. Wala usiwapeleke mahali popote. Naomba kaa nao kwa muda kidogo tu. Mimi namuombea dadangu Viola watoto wake wabaki kwa Tavish. He? Dada Viola huko alikotokea. Oh, umeanza shobo na watoto wangu wewe. Unataka uwaue tena watoto wangu eh? Uwe. Mimi kwanza kusikia vile mpaka niliumia moyo, nikasimama, nikasema Daviola, unasemaje Daviola? Kwanza nijibu Daviola, ulimuua Rio? Nakuuliza Daviola, ulimuua Rio? Hapo Daviola kakaa kimya, muda wote anamtazama Torin tu. Yaani yeye dadangu Viola akili yake ipo kwa Torin. Nikamuuliza tena, ulimuua Rio Daviola? Rio alikukosea nini? Wewe hauna jibu kwani? Hivi Viola, wewe ni binadamu gani? Mara ngapi nikwambie? Ile ilikuwa ni ajali tu. Jua tofauti ya kuua na ajali. Wewe watu wote umeua, ila Vienna ile ilikuwa ni ajali. Hivi una shida gani wewe Viola? Hapo ni Torin alikuwa ameingilia kati, maana Torin alishajua huyu dada Viola anashindwa kusema ukweli, akiamini. Yaani dada Viola bado alikuwa na ile imani kwamba atakuwa na mahusiano na Torin. Nye kuna watu akili zao emte. Huyu dadangu kawai tu kuzaliwa, haki ya Mungu. Hapo sasa dada Viola ndo akaanza kusema, oh, tamaa yangu tu, tamaa yangu ya maisha ni kuwa na wewe Torin. Torin, si unajua hilo, mimi nakutaka wewe. Lakini wewe kwa nini Torin mimi unitaki? Torin, wewe ungekuwa na mimi, mimi nisingekuwa hapa saizi, nisingegombana na ndugu yangu. Hey! Kwanza mpaka Tavish mwenyewe alishangaa. Mpaka Tavish akashangaa akasema, hii dunia ina watu wazito jamani. Yaani wewe mwanamke unaweza kuongea hivyo mbele yangu mimi? Hapo Viola akawa hana cha kujitetea, hana cha kujitetea. Dadangu Viola akasema, oh, mimi naongea ukweli. Torin akamwambia Viola, akamwambia Viola, hebu jitazame. Jitazame wewe na mdogo wako Vienna. Hamna tofauti ya kisura na umbo, si ndio? Tena wewe una vigezo vingine vya ziada kama elimu na nini. Lakini kwa nini anachaguliwa yeye tu Vienna? Kwa sababu ya tabia. Viola, jitazame. Upo hapa una kesi za jinai, lakini bado unaleta kiburi. Yaani Viola hujali hata watoto wako jamani. Haya, mimi nakupendaje hivyo wewe? Unaniambia unanitaka mimi. Haya, mimi Torin mimi naanzaje kukutaka mwanamke kama wewe? Nyie, muda huo dadangu Viola ni analia vibaya mno. Dadangu Viola ni analia. Kama basi ungenitaka hata mara moja tu Torin, mimi nakupenda. Mimi ningekuwa mtu bora sana Torin. Yaani mimi ungenipenda mimi, ningekuwa mke mwema.
Hey! Hey! Mimi kwanza kusikia hivyo kwanza mpaka nikamkonyeza Torin kwamba mweke sawa, mweke sawa. Nikamkonyeza Torin amweke sawa dadangu. Torin akasema, nisikilize Viola, laiti ungekuwa ni mcha Mungu, unaekili makosa yako na kutokurudia, ungenifaa sana, tena sana tu Viola. Lakini huna jema hata moja. Viola, hutoki humu, una kesi nzito na za jinai. Huu muda usingekuwa unabishana na kiburi, ungekuwa unamrudia Mungu wako na kuomba kusaidia uwe na mwisho mzuri hapo. Labda hata mimi ningeona umebadilika na kukufikiria kuwa wewe wa maana sana, lakini bado sijaoa mimi. Lakini sioni hata wewe ukikiri makosa yako. Mimi naanzaje kuwa na wewe? Torin, kwa nikikiri makosa yangu utakuwa wangu? Torin, unanidanganya. Makosa ni mengi sana niliyoyafanya Torin. Hakuna makosa mengi kwa Mungu Viola. Hebu tafuta amani, tengeneza ulipokosea ili ujue wewe ni nani, lakini pia ili uwe na furaha na kupata upendo, pia upate kile unachokihitaji. Kwa Torin, mimi utanisamee? Utanipenda Torin nikisema ukweli? Hapo kwanza Torin akasita kumpa jibu. Torin akanitazama mie, mimi nikamuonesha ishara Torin akubali. Yaani akubali tu. Basi Torin akakubali. Viola pale akasema basi sawa, mimi nasema. Sasa wakati Viola anataka kusema ule kweli, polisi walikuja. Mi bado nilikuwa namuomba Tavish kuhusu wale watoto. Polisi wakatuchukua mpaka selo. Tulikaa kama siku 3. Baada ya ufuatiliaji wa Torin, kesi zetu zikaitwa mahakamani. Mimi nilikuwa nina wanasheria watatu. Wote waliajiriwa kwa ajili yangu. Lakini Viola hakuwa hata na mwanasheria mmoja. Mimi nilijisikia vibaya sana. Maana japo ndio dadangu alinifanyia yote, lakini bado yule ni ndugu yangu. Kesi yangu ilivyosomwa, wakapita wanasheria kunitetea. Na kisha ile kesi ikahairishwa. Ikaja kesi ya Viola ikasomwa pia, alipewa mwanasheria wa serikali. Nayo ikahairishwa. Tulikuja baada kama siku 4 sijui, tulienda tena mahakamani. Ndio ikawa kujieleza sasa. Hapo ni kesi mbili tofauti. Yangu ni yangu, ya Viola ni ya Viola. Ushahidi wangu ukasomwa na kuoneshwa pia ushahidi wa Viola ulikuwa ni mkubwa na ni mwingi. Waliletwa pale watu wengi kama mashahidi wa Viola. Kesi ilikuwa ni mbaya upande wake. Muda wote Viola alikuwa analia tu. Nilivyopanda mimi kizimbani kutoa ushahidi wa Viola, nilipata wakati mgumu mno, lakini nikajibu machache ya ukweli. Alivyopanda yeye pia akieleza yote kwa ukweli kabisa, na akasema anaomba msamaha. Hakimu aligonga meza. Hakimu akasema anatoa hukumu. Hakimu alivyosema hivyo, mimi kwanza nilifumba macho. Nilimuomba Mungu kwa ajili ya mimi na dadangu Viola. Japo dadangu alinifanyia mengi, ameharibu sana maisha yangu, lakini nilimuonea sana huruma. Kabla hakimu hajasema, mwanasheria wa serikali aliomba pale kuongea. Hakimu akasema hapana, huu ni muda wa maamuzi. Lakini yule mwanasheria akasema, mheshimiwa, hili halihusiani na maamuzi kabisa. Ni huyu mteja wangu. Viola anaomba kuongea kitu. Hakimu yule akasema sawa. Viola pale akasema pale mbele ya hakimu na mbele ya watu wote waliopo humu. Akasema, mimi Viola nimefanya mambo mengi sana, natamani yamalize yote hapa ili nianze upya kabisa. Sio nikitoka hapa mengine yasikike. Hakimu akamwambia haraka haraka, zungumza zungumza zungumza. Mimi Viola niliuza nyumba mama yetu alotuachia na pacha wangu. Nikachukua changu, lakini pia nilituma wezi wamfuatilie pacha wangu wamuibie kiasi chake kile cha pesa mahali alipokuwa ameenda kulala akiwa na rafiki yake. Nilimhonga yule mhudumu wa ile lodge na nikamwambia vijana nilowatuma wampige sana Vienna. Nilimchukia sana Vienna kwa sababu mbalimbali, na hata alipokuwa anafanya kazi, yani anapouza vitu huko Arusha, nilituma watu wampole vile vitu apate hasara wamfunge. Nilitaka tu Vienna apate shida anitafute ili nimtumie nitimize lengo langu la kummaliza aliyekuwa mume wangu Tavish, kisha nichukue mali zake zote. Nilifanya mengi sana hakimu, na hata aliyekuwa baba wa mwanangu marehemu Steve nilimtumia majambazi wakampiga sana, na ndio maana mpaka leo ni kilema hatembei, na nilitaka asife ili ateseke, na ndio maana walimvunja kiuno. He! Nyie mnajua, kwanza nilipoyasikia yoyote anayozungumza Daviola, mimi machozi yalinitoka.
Nilimkumbuka marehemu rafiki yangu Helena na shida ambazo tulikuwa tumezipitia. Kumbe hayo yote ameyasababisha dadangu Viola. Ah, nyie. Hapo dada Viola akaendelea kusema, oh, niliongea na Bulldozer ya kwamba tumtungie tukio Vienna ili aingie matatani, lakini ukweli ni kwamba Vienna hakuwahi kujihusisha na mambo ya biashara haramu, hata madawa ya kulevya. Mimi ndo chanzo mpaka yeye akawa anatumia madawa. Nyie, mimi kusikia hivyo nilizidi kuumia nyie. Nyie, dadangu Viola ni shetani jamani. Yaani tunahangaika kumtafuta shetani kwenye hii dunia, lakini dadangu Viola ni shetani. Ana roho gani nyi huyu? Mbona dadangu Viola mkatili hivi? Hapo dadangu Viola akaendelea kusema, oh, pia nilishirikiana na Delila aliyekuwa anafanya kazi na Tavishi ili nipate nyaraka za siri za Tavishi, lakini Delila alinigeuka na yeye Delila ndiye aliyemua Brian ili kuficha siri ya mambo yake machafu ambayo alikuwa anayafanya bila Tavishi kujua. Nyie, dadangu Viola anayaongea haya mahakamani, mimi nilijua ni Tavishi ndiye aliyemua Brian. Kumbe Tavishi sio muuaji. Hakimu akasema, bila shaka umeongea yote na kama umebakisha utatubu kwa Mungu wako. Mahakama hii imefika tamati juu ya shauri lenu. Hivyo basi Viola, umekuwa na hatia ya mauaji ya watu kadhaa, udanganyifu, ulaghai na matukio ya kijambazi na matumizi ya madawa ya kulevya, pamoja na kumpiga mtu risasi na kumjeruhi. Hivyo umehukumiwa kifungo cha maisha. Utaenda kumalizia maisha yako yaliyobaki jela. Huu! Mungu wangu, nyinyi mimi kusikia hivyo kwanza nilishindwa kuvumilia. Nguvu zilinishia. Nilibaki nalia kimya kimya. Sikuamini jamani, dadangu Viola anaenda kukutana na hayo. Viola alilia mno mpaka mafua yakawa yanamtiririka, na muda huo yuko kizimbani. Alilia hadi akaanguka. Polisi wa kike wakaenda pale wakamsimamisha na wakamtoa pale kizimbani. Nikapandishwa mimi. Hakimu akasema, Vienna, wewe unahukumiwa kifungo cha nje na utakuwa unasafisha ofisi za serikali utakapopangiwa zamu yako kwa muda wa miezi 6 kwa sababu ya kosa la kuishi kwa udanganyifu ukifanya wewe ni mtu mwingine, na pia utakuwa na ripoti mahali husika kila mwezi utakapopangiwa kituo cha kuripoti. Nyie, kwanza nilimshukuru Mungu, hukumu yangu haikuwa ngumu sana. Kufanya usafi, mimi si ndo mtoto wa kike, kufanya usafi kitu cha kawaida. Nitakaa nyumbani na kufanya kazi zote kwa yote ambayo mimi nilikuwa nimeyapitia. Yaani kufanya usafi kitu cha kawaida sana. Haya, ila sasa sikuwa na furaha kwa sababu ya pacha wangu Viola. Hakimu pale akapiga meza kisha akawa amemaliza ile kesi. Viola dadangu huyo alichukuliwa na polisi. Muda wote nilikuwa nalia tu na mimi nikalia mno. Sikujua nimsaidie vipi pacha wangu, maana ana makosa yote ni ya jinai. Jamani, kuishi jela maisha yake yote nyie. Haya, wale watoto wawili. Ui. Nyie nililia mimi. Viola hakutaka hata kutuangalia. Aliondoshwa pale akilia na hata kutembea alikuwa hawezi. Alikuwa anakokotwa huku na huko na polisi. Huku na mimi nikiwa napelekwa kupewa taratibu za adhabu yangu sasa na namna ya kuishi. Niliandikishwa pale kisha nikaambiwa niende nyumbani sasa. Kiukweli nilimshukuru sana Mungu sasa, maana nilikuwa naenda kuishi maisha yangu kama Vienna sasa, japo sikujua kama Torin ataendelea kunisaidia ama itakuwaje. Hata mimi mwisho wangu sikujua nitakuwa na nani kwenye maisha yangu. Kwa hapo nikatoka tu nje ya ofisi, nikamkuta Torin, nikamkuta Kamanda Linus, walinipongeza pale nikawashukuru mno. Torin akasema utaendelea kukaa pale nyumbani Vienna na kutumikia adhabu yako. Bado nitakuwa na wewe mpaka pale utakapotengama kimaisha. Nikamwambia asante sana Torin. Naomba tuende mahali tukatulie kidogo, upate hata soda na upepo wa nje mama. Nikamwambia asante sana. Kamanda Linus akasema usisahau ahadi uliosaini kwangu hapa. Torin, hakuna mahusiano wewe na huyu binti. Ba mdogo, tunatakiwa tushangilie huu ushindi bwana ba mdogo. Nisikilize Torin, mimi ushindi wangu bado hadi huyu atakapotoa ushahidi wa kifo cha Helena. Bulldozer yuko Arusha na kesi ipo huko. Wiki ijayo ni kusikilizwa mashahidi. Nikamwambia mimi niko tayari, ila sijajua sasa nitaondokaje, maana nimeambiwa siruhusiwi kutoka Dar. Hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Nikasema alafu nilipoteza ile simu iliyokuwa ina ushahidi, ila niliset kila kitu kinaingia kwenye email. Labda kama nikiingia kwenye email yangu naweza nikakuta ile video. Inawezekana eh? Ndio. Hapo sasa ndo twendeni sasa kwenye soda. Huko ndo tukafanya hayo mambo. Huenda tukapata hiyo video kwenye email.
Torin hapo alicheka sana. Akasema sawa. Kwa tulianza kutembea tukaelekea parking. Mara nikaitwa Vienna. Kugeuka hivi alikuwa ni Tavish. Nyie eti Tavish ananipa hongera eti kwa ile kesi. Nikamwambia asante. Sasa kuna kitu kimoja nilitaka kukwambia, naomba sogea, tusogee pembeni kidogo Vienna tuongee. Oya bro, unachotaka kuongea naye Vienna unaweza ukaongea naye tu hapa hapa wote tusikie. Torin, nini sasa unafanya? Mwache Vienna aende akazungumze na Tavish. Ba mdogo, usiingilie katika hili. Huyu jamaa alijua Vienna yuko mashakani. Hakunyanyua hata kidole kumsaidia zaidi tu ya kumpa maneno ya kashfa. Sasa hivi anamtaka waongee pembeni ili waje. Torin alipoongea hivyo, Tavish ikabidi aseme, bro, kwa hiyo wewe ndo unamiliki huyu sasa hivi, si ndio? Mpaka unanizuia mimi nisisogee naye pembeni. Tavish alipozungumza hivyo, Torin akasema, unachotaka kukisema huko pembeni, huyu pembeni hafiki, zungumza hapa. Okay. Sawa. Iko hivi. Vienna, najua unajua watoto wa pacha wako wako kwangu. Hivyo nakupa chaguo zifuatazo. Rudi nyumbani uje kwangu ule watoto wa pacha wako, au ukatae kurudi kwangu niwapeleke wale watoto kituo cha kulelea watoto yatima ambacho hutokijua kamwe. Hey. Hey. Kwanza Torin alicheka, na Torin alicheka kwa hasira. Kisha Torin akaingilia ya mazungumzo, akaambia hivyo jamaa wewe, hivyo uko timamu kweli kichwani mwako? Huyu Vienna ni mhalifu, unataka ishi tena kwako kwa gia ya watoto sasa hivi, si ndio? Oh, mimi siongei na wewe, naongea na Vienna mimi. Kumbe. Na ndio maana uliweza kumuoa na kuishi na Viola kwa sababu mna tabia zinazofanana. Unasawa kwamba hao watoto sio wako na huyu ana haki kisheria kuwachukua akitaka kwa sababu ni watoto wa ndugu yake. Kwa hiyo unataka sheria, si ndio? Hebu niambie, mahakama gani itampa teja na mhalifu haki ya kukaa na watoto? Na unasahau mama yake aliwaacha kwangu kwa sababu alisema mimi ndio baba. Sikiliza wewe jamaa. Wewe kutaka Vienna akakae nao hao kwako, umetumia mahakama gani? Mahakama gani imesema huyu ni teja na mhalifu? Bro, sikiliza bwana, una makando makando mengi sana na sidhani kama unataka kuweza kupitia kwenye sheria juu ya malezi ya hao watoto ambao tayari una DNA kuonesha kwamba sio kwako. Nadhani umefuatilia kesi ya mke wako na ya Vienna. Umeona ilivyokwenda. Ukitaka tuliamshe la watoto bro, karibu. Mimi kushinda mahakamani kila siku sio shida, ila itabidi niwe na vithibitisho vya kwa nini hufai kulea watoto kwa sababu wewe ni mafia. Matatizo yamekuandama, na mfano mwingine ni ule mtoto wako uliyemlea ameshia kuwa na kila aina ya tabia mpaka mwenyewe ulipotamka kuwa Vienna amemsaidia kukaa sawa. So bro, uamuzi ni wa kwako bwana. Sikiliza bro Tavish, uamuzi ni wa kwako. Sisi tupo tayari. Chochote utakachokiamua sisi tuko tayari. Usitumie gia kumtisha hapa Vienna. Hey, nyie hapo kiukweli nilijisikia vizuri nyie tena sana tu Torin alivyonitetea, maana mimi ningesema tu sawa. Lakini nikajiuliza, hivi Torin na Tavish mimi nampenda nani kati ya wao wawili? Yaani kana najiuliza mimi nampenda nani? Kwa sababu Tavish amenilea vizuri mpaka nikapigwa risasi yeye akawa ameniokoa. Wakati huo Torin anaenda kuoa mke mwingine, japo amenisaidia sana. Sasa lipi jema? Eti nifanyaje hapa? Niwe na nani? Niwe na Torin ama niwe na Tavish? Nyinyi mnapenda niwe na nani? Mimi mtoto wa kike kudinyana muhimu. Sasa nidinyane na nani? Torin au Tavish? Wote wamenisaidia katika nyakati tofauti tofauti.
Sasa mimi nawaza nifanye nini? Tavish akasema, oya bro, sikumbuke kama wewe unaitwa Vienna, sababu mimi nimemuuliza ile swali Vienna hapa, na labda kuna kitu hujui tu, huyu mwanamke ananipenda sana mimi na anajua nampenda kwa kiasi gani. Kama ulipendwa labda uko zamani, ila wakati nakuwa naye mimi sikuona hata chembe chembe ya kuonesha kwamba anampenda mtu mwingine. Bana alikuwa ni wangu kuliko hata dada yake alivyowahi kuwa wangu. Vienna, mi bado nakupenda. Mimi hapa Tavish nilipojua ukweli niliumia sana, lakini moyo wangu haukuniruhusu kabisa kukuacha upate matatizo. Vienna, unajua nilipigwa bastola kukulinda wewe, na kuomba nisamehe kwa kauli zote nilizokutamkia. Ilikuwa ni hasira tu, yote ni kwa sababu ya upendo, lakini najua unajua wewe ndiye ninayekupenda na sio dadako Viola, na ndio maana nilikutafuta sana sana ulivyokuwa umepotea. Sijawahi kuwa na amani. Naomba sana urudi nyumbani tulee familia yetu. Mtoto wetu Zerish anakumisi sana. Zerish alishakusamehe na alitaka sana nikutafute tuishi pia. Na hao mapacha mimi sioni mama mzuri wa kuweza kuwalea zaidi yako Vienna. Najua nimeanza kuomba urudi kwa njia ambayo sio sahihi, lakini mimi ni mwanaume, nina ego baby, na nakupenda na nikukumisi sana. Nakuhitaji Vienna. Hai. Nyie, Tavish aliongea kwa kisura chake cha majuto. Mnajua ile majuto? Sasa Torin ni kama alipata wivu. Torin si akatoka bwana. Huyo akaenda kuingia kwenye gari yake, akabamiza na mlango kabum. He? Kamanda Linus naye huyo akaingia garini. Lakini hawakuondoka, walienda kuja kufungia kwenye gari. Tavish akaniambia, nakuomba ukubali Vienna. Nitakuwa na wewe na kutimiza yote tuloahidiana. Hey, nyie. Hapo nikafumba kwanza na macho kumuomba Mungu, nikasema Mungu, kwani hapa mume mwema ni yupi? Tavish au Torin? Mungu nipe basi busara, mbona wote wamenisaidia, wote mbona wamenitendea mema? Nikamwambia Tavish, mimi mwanzo nimechoka sana. Nakuomba nikapumzike baba. Na nimekaa mahabusu kwa muda sasa. Naomba sasa mimi nikapumzike na kisha mimi nitakutafuta tuliongelee hili jambo. Nakuomba sana nilelee hao mapacha mpaka pale nitakapokuja. Kweli utanitafuta? Nikamwambia naomba uniamini. Naomba basi nikukumbatie basi. Ai, namkatiliaje Tavish? Basi nikamkumbatia pale. Tavish akanibusu kwenye paji la uso, akanipa na kadi yake ya biashara yenye mawasiliano, akaniambia najua huna namba zangu za simu, naomba nitafute. Tumekumisi sana kama familia. Nikamwambia sawa Tavish. Basi huyo nikaenda kuingia kwenye gari la Torin. Torin nakwambia kanuna, kawasha gari. Hapo tukaanza kuondoka. Torin nakwambia njia nzima mnuno. Hapo kati Kamanda Linus alikuwa anaongea mno kuhusu ile kesi mpaka hoteli iliyokuwa ipo ufukweni. Tulifika kule, kikaagizwa pale chakula cha nguvu, tuna juisi na champagne. Tukaanza kula pale. Huko Torin nakwambia kanuna. Muda wote uko kimya. Kamanda Linus akasema, ba mdogo, mbona kimya sasa Torin? Nini shida? Niko tu sawa ba mdogo, uchovu tu. Uchovu wapi, wivu? Basi tukamaliza pale kula, nikaingia katika email, nikaanza kutafuta ile video, nikatafuta, nikatafuta, nilitafuta sana kwa kusaidiana na Torin ambaye muda mwingi nakwambia kanuna kama kanyimwa kipochi manyoya. Ushawahi kumnyima mwanaume kipochi manyoya? Usijaribu ndugu yangu. Utaachwa. Huko bwana tukakutana na picha zangu nyingi tu kwenye email za zamani, mpaka nikawa nimekutana na yale mapicha yangu ya matukio yale nacheza nusu utupu yale. Torin alikuwa anaangalia tu kisha anazifuta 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 mpaka tukakutana hiyo video ya mauaji. Tukamtumia Kamanda Linus, alifurahi sana, akasema safi sana. Hapa sasa yule bulldozer achomoi huyu mchenzi. Ngoja nimtumie rafiki yangu anayeshughulika na hii kesi sasa hivi. Kwa pale tukakaa mpaka usiku. Kamanda Linus alipigiwa simu ya kazini akaondoka kwa usafiri wa kurequest. Mimi na Torin akana nirudisha nyumbani, lakini Torin haongei. Tukafika tukashuka, nikamshukuru Torin kwa kila kitu, nikamwambia baba asante. Hey. Kwani alijibu hiyo asante yenyewe? Baba asante. Ndugu yangu cha kuvimba na kupasuka nini? Hakunijibu shukrani yangu, ila tu akaniuliza, wewe uko serious unampenda Tavish? Unataka kuishi na Tavish vyeno, unamtaka Tavish? Ha? Nyie kugombaniwa raha. Hivi ushawahi kugombaniwa na wanaume? Yaani wanaume wawili wanapigana kwa sababu yako? Raha.
Sema raha ukute wanaume yenyewe mibwege mibwege. Uikute wanaume yenye miasira inakubonda, alafu wote wanakuacha, wanakubatuana alafu wanakuacha. Basi Torin hapa ananiuliza hivyo kwamba nampenda Tavish. Nyile swali lilikuwa ni gumu kwa sababu mimi sikujua nini ambacho Torin anakitaka kwangu. Nikamwambia lakini Torin, si uliniombea wewe mimi nipate familia na Tavish. Lakini pia si uliniambia kwamba utanirudisha kwa Tavish. Labda ndio andiko langu ni yeye Tavish, nimeandikiwa, labda ndo wangu. Kwa hiyo ndo unampenda? Unajua nilishindwa kumjibu maana alikuwa amenisogelea kiasi kwamba mpaka miili yetu ikawa imegusana. Kucheka na tamani, kujikaza na jikaza, nilihisi kama vile pumzi inataka kunikata nakwambia. Pale nikaanza kuhema kwa nguvu. Torin akaniambia nakuuliza, kwa Vienna ndo unampenda Tavish? Jamani mimi hawa ninyi wanaume wote wale wamenisaidia. Mimi ningekuwa ndo wanaume, mimi ndo ningekuwa mwanaume, afu ndo wanawake wawili ningewachukua wote wawili ningewaoa. Sasa mimi mwanamke siwezi kuolewa na wanaume wawili. Wote wana umuhimu kwangu, wote wana mchango. Nilipaki pale nakosa jibu. Torin alinishika kidevu akaninyanyua hivi uso. Macho yetu yakawa kukutana hivi. Kiukweli nilizama mimi. Torin alisogeza midomo yake karibu na yangu, akaanza pale kuninyonya. Nilihisi kuchanganyikiwa. Kwanza nilisisimkwa. Nilikuwa kama ndo nakutana na Torin kwa mara ya kwanza. Na si ndo mnajua vile Torin mimi ninavyomuhisi huyu mkaka msisimko. Napata raha msisimko mkali napokuwa na Torin. Hey. Kwanza nilifumba macho, nilipiana naye mabusu kwa muda mrefu. Mimi hakuna mwanaume ambaye nikimwona tu hivi naloa kama Torin. Torin nikimwona tu hivi akinishika mimi huko, ho. Bomba alikai na maji linaachia tu papa papa papa. Torin jamani, nilihisi mimi nimezaliwa upya. Nilipewa penzi nzito mno. Jamani mimi niliulilia. Nakwambia ninampenda Torin, ninampenda vibaya mno. Usiku huo kwanza ulikuwa ni wa raha, tunakwambia utamu utamu. Tulilala kwa muda mchache mno. Yaani mtu unalala, kuna muda unaichukua hivi, unanyanyuka mguu, unaingiza kwa fiu, unaenjoy. Ukilala huku mkigeukia huku basi unaichukua, piu, unaenjoy. Yaani ni raha. Raha udinyani na mtu ambaye mnapendana nyinyi, unampenda, unamfeel. Mbona vichokeshi? Ndugu yangu, kama kuna mwanaume unasikiliza hii story, ukiona bebi wako sijui kukupa mpaka ajisikie, sijui hana mood, sijui moodless. Ha, jua penzi lako hapo mood lenge. Hamna kitu. Sisi wanawake tukipenda nakwambia huombi, hutumii nguvu, unaichukua tu unaizamisha piu. Piu. Ukikaa hivi piu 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 piu. Raha raha. Usikuwa tumedinyana mimi na Torin, nakwambia nishamsahau Tavish. Chezea mapenzi wewe. Kulipokucha, Torin akaniambia bado ananipenda na hajawahi kuacha kunipenda. Na mimi nikamwambia hivyo hivyo. Kwanza mimi nikamwambia, nikamuuliza, kwa hiyo sasa itakuwaje kuhusu yule mke wako mtarajiwa na babako mdogo, utawajibu nini? Kwani wewe Torin unanipenda? Nisikilize Vienna. Ulikuwepo wewe moyoni mwangu kabla ya hao watu wote Vienna. Hebu nakuomba umalize adhabu na kila kitu. Muda utaongea Vienna, sawa? We kweli. Naomba uniamini. Naomba uniamini. Na usiwe na wasiwasi. Hii simulizi ni ya mimi na wewe. Lazima iwe na mwisho mzuri. Mimi si ndo mwanaume wako nilokutoa bikra? Ndio. Sasa unaona aibu ya nini? Ah, bwana we. Kama mimi ndo wa kwanza na mimi ndo nitakuwa wa mwisho kwenye maisha yako. Maisha yako si ulianza na mimi? Basi ndio hivyo hivyo tutakavyomaliza. Hapo nilicheka nikamkumbuka. Ay, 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 ay.
Amka pale mimi na yeye tukaoga, akanipeleka huko sasa kwenye maofisi. Nilianza rasmi kazi na kutumikia kifungo changu. Nilimwomba sana Torin niwaone wale watoto. Akanipeleka kwa Tavish. Ila uweze amini Torin akawa nje. Si alishanijua mimi demu wake sieleweki. Nikishikwa tu hivi, nimetoa. Hata ungekuwa wewe ndo una demu kama mimi Vienna, unaniachaje kwa Tavish? Ukijua sasa nikishikwa hivi nikipigwa mabusu, vimenilegea wazungu hao. Kwa nilipofika pale nikamkuta Zeri yule mtoto. Yule mtoto alivyoniona kwanza alinikimbilia. Akanikumbatia yule mtoto. Tena alikuwa analia. Tuliongea mambo mengi na akasema ananipenda na mimi kama mama yake, anasema ananipenda mno. Akanisihi nirudi, nikamwambia bado nipo kwenye adhabu. Nilimjuza Tavish ya kwamba nimeenda kusalimia watoto. Tavish akasema sawa. Tavish akaniuliza lini nitaongea na wewe. Nikamwambia very soon, wala tusiwaze Tavish. Bas kweli mimi nilienda kwenye ile kesi ya bulldozer kule Arusha. Nilienda nikiwa niko na Torin baada ya Kamanda Linus kufanya mchakato. Kwa nilitoa ushahidi kwa machungu vibaya mno na hatimaye bulldozer na kesi zake nyingi tu za ukatili. Alihukumiwa kunyongwa yule baba mpaka kifo. Na mimi nakumbuka nilirudi Dar kuendelea na adhabu yangu. Mwezi ulipita niko na kazi huku na Torin tunakiamsha, na kwambia tunakiamsha kama kawa. Mara bwana mimi sikuona siku zangu. Nikamjuza Torin, baba, ngoma sioni ikisoma mwisho wa mwezi. Torin alicheka mno akaniambia niende hospitalini kwake. Nilienda nikapimwa nikakutwa mimi mjamzito. Tulifurahi. Hey, so kama yale ya Njile na yule mume wake Ricky. Ricky anaambiwa Njile na mimba, nakwambia jicho linamtoka. Mimi huku kwangu ilikuwa ni shata shata, na niliona hapa nikaongea na Tavish kuhusu mimi kuto kutaka kurudiana naye, yani simtaki. Tavish nyinyi mnajua hakuelewa. Mnajua wale wanaume ving'ang'a. Yaani mwanaume unamwacha hataki, akiona hataki. Ndo Tavish king'ang'a nakwambia. Tavish anakataa. Hakuelewa na alikuwa ni mkali nakwambia Tavish vibaya mno. Na alinitishia mpaka nikamjuza kwamba mimi ni mjamzito. Hapo nakwambia Tavish alikasirika. Akasema oh, tena akamwambia njoo beba watoto hawa haraka mno. Eti akanasema nikawabeba wale watoto, hataki kuniona tena machoni pake. Nikasema sawa. Sikuwa na namna, nilienda na Torini wangu kubeba wale watoto, nikatafutiwa pale dada wa kazi na kuanza kuishi nao wale watoto. Torin alimwambia Kamanda Linus kuhusu maamuzi yake, na Kamanda Linus alikuwa ni mkali nyie, hakutaka niwe na Torin Kamanda Linus. Lakini Torin alishaamua, akasema mimi nampenda huyu mwanamke, nimempenda yeye maisha yangu yote, na ndio maana naona sijaweza kuwa na mahusiano ya kudumu na mtu yeyote yule, siwezi. Hivyo ba mdogo, kama huelewi utanipa tu laana, basi wewe fanya tu hivyo. Kamanda Linus alikasirika, sasa angefanya nini mbele ya mapenzi? Kwa maisha yalikuwa mazuri tu, na Torin mimi alinipenda sana, na siku zote hizo mimi sikuwahi kumuona Chris tena, yule dereva yule. Sikujua ameendaga wapi na hakuwahi kupatikanaga. Jimmy alikuwa ni kilema maskini ya Mungu, nilikuwa naenda kumsalimia mara kwa mara. Miezi 6 ilipita, nilimaliza adhabu, Torin alipeleka kwao, na hapo kitumbo kimekuwa kuwa, mama yake na baba yake walinipokea vizuri sana na kunipokea pale kwa kunipa pole na kwa yote yalionikuta. Inaonyesha Torin aliwaambia wazazi wake. Mimi niliwashukuru. Mama Torin akaniambia, mwanangu Vienna, usijihisi mpweke eti huna ndugu, sawa? Mi mama yako nipo na huyu ni baba yako, sawa? Una shemeji zako japo wapo sehemu mbalimbali, lakini utawaona kwenye maandalizi ya ndoa yenu. Hapo mimi nilimtazama mamake na Torin, maana hakuniambia Torin anataka kunioa. Naye akanishika tu pale mkono, nilinyanyuka nikapiga magoti kwa huzuni sana, nikasema asante sana mama. Hapo mimi muda machozi yananitoka kweli kweli, nilikuwa sina ndugu kabisa. Maana duniani bwana, sikuwa na ndugu wala marafiki. Mama Torin akaninyanyua akanikumbatia akaniambia, usilie binti yangu, yote yaliyopita mwachie Mungu. Nikasema amina mama. Tulikaa wiki 2 hapo huku watoto nikiwa nimewaacha na dada wa kazi, lakini kuna nesi mmoja alikuwa anajitolea hospitalini kwa Torin, tulimwomba awe anakaa nyumbani pia. Siku zote niko pale kwa Torin, nilikuwa nalelewa kama yai. Mama mkwe alikuwa ananipenda na alikuwa ananijali mno. Alininunulia nguo za kila aina na zingine alikuwa ananishonea sare na yeye. Nilifurahi sana kwa kweli. Tuliandikisha pale ndoa Arusha kanisani kwa kina Torin, na vile sina ndugu, mambo ya mahali sijui wazee hayakuwepo. Kisha tukarudi Dar kuendelea na mafundisho. Siku zote siishi na Torin, yeye anakuja na kuondoka tu, akilala ni mara moja moja sana. Ila mimi sasa kwake sikuwahi kufika kwa sababu hakuwahi kunipeleka na sikuwahi kuuliza. Tulifanya mafundisho mwezi mmoja na kisha tukaenda Arusha kufunga ndoa. Siku ya ndoa nyie mimi sikuamini. Nilikuwa nina huzuni sana kwa sababu nilitamani na mimi niwe na mama au niwe na dadangu Viola.
Torin aligundua hilo, akaniambia baby usiwe hivyo. Una mtoto wangu tumboni kama shuhuda wa hili. Na una mapacha hao hapo, wapo hapa kama ndugu zako. Na kubwa kabisa niko mimi mume wako na baba yako pia, baba wa familia. Ebu kuwa sawa. Nikamwambia okay sawa baby. Nakupenda sana Vienna. Nilimshukuru Mungu kwa kuniepusha na janga kama la mamangu mzazi. Mamangu mzazi mimi alituzaa mimi na Viola na alitulea peke yake. Maana hata dada yangu pia Viola na yeye amekutwa na hilo pia. Na mbaya kabisa baba yetu sisi hatukumjua. Kwa mimi hiki kizazi hiki cha mamangu, dadangu, mikasa mikasa yaliyowakuta kwenye ndoa zao, kulelea watoto pasipo baba, milo kwangu likanipitia pembeni, nikamshukuru Mungu. Tulifunga ndoa salama, tukaenda kupiga picha pale nakumbuka, na kisha ukumbini. Nikiwa niko ukumbini nilimuona Zerish. Jamani nilifurahi sana. Alikuja kunikumbatia huku akisema amechelewa kwa sababu ndege zilichelewa. Nikamwambia nafurahi umekuja mwanangu. Kiukweli nilijisikia raha sana. Sherehe iliisha vizuri. Zerish alikaa siku mbili kwa kina Torin, maana sisi tulikuwa tuko hotelini na kisha tukarudi naye Dar. Sasa ndio tukaenda kwenye mjengo. Mjengo ulikuwa ni matata wa Torin, sio kule nilipokuwa nakaa mimi. Sikuwa na honeymoon, maana ni kifungo cha, kwa sababu nilikuwa ni mjamzito. Tena tumbo lenyewe lilikuwa kubwa kubwa kabisa, sasa honeymoon ya nini? Kwa hiyo nilimkaribisha Zerish kwangu. Uzuri ni kwamba ndoa ilikuwa ni siku ya likizo, hivyo alikaa pale, na baada ya kuwasiliana na baba yake, Zerish alinisimulia kuhusu Delila ya kwamba Delila alikamatwa na amefungwa, lakini pia baba yake ya kuwa amefilisiwa kwa kesi zake zile amefilisiwa. Hivyo sasa hivi Tavish ameanza upya, na uzuri alikuwa na watu ambao wanaomwamini, japo bado pesa sio nyingi sana, anajikongoja kongoja hivyo Tavish. Nikasema jamani poleni sana. Nikamwambia Zerish usijali, kila kitu kitakaa sawa mwanangu. Akasema sasa hivi bwana baba amepata mwanamke mwingine mnene mnene huyo, na ni mtu mzima fulani hivi pia ndo anaishi naye, sijui hata kamtolea wapi. Zerish aliposema hivyo kuhusu babake Tavish, mjua nilicheka sana. Maisha yangu mimi yalinyoka sana. Na siku moja nilikuwa nafua nguo zangu za mume wangu, sasa nikakutana na barua kwenye mfuko wa suruali, nikafungua nikasoma. Ilikuwa imetoka kwa Viola kumbe. Viola alikuwa ameandika ile barua, Dear Torin, naandika barua hii nikiwa ninaumia sana kwa yote niliyoyafanya na mwisho wangu jinsi ulivyokuwa. Nahangaika na kuteswa sana huku nilipo, sababu wote wafungwa humu hawana cha kupoteza. Hivyo lolote mimi nafanyiwa. Najuta sana kwa yote niliyoyafanya. Nakumbuka uliwahi kuniambia nisipoacha mambo yangu nitaishia pabaya. Ni kweli kabisa. Torin, najua nilikudanganya hadi kulala na mimi mara moja tu, ila mwenzako mimi nilikupenda kusema ukweli. Sijui nimeharibu kiasi gani, lakini naomba umsaidie Vienna sana. Hakikisha na amani na furaha. Amepitia mengi mno, mimi moyo unaniuma kama dada yake. Mdogo wangu huyo Vienna hana baya kwangu, ila mimi sijui ni shetani gani alinipanda. Naomba niombe msamaha kwa mdogo wangu. Sina tumaini la kutoka huku, ila tu naomba msamaha angalau nipate amani. Pia naomba mwambie Vienna namuomba na nipo chini ya miguu yake, anilelee hao watoto wangu. Sio ni mlezi na mama mzuri zaidi yake. Alimlea Steve vizuri sana japo ajali ilimkatili. Niliona ndio ikampoteza mtoto wangu, maana ndiye aliyemlea na kumjua Steve zaidi kuliko mimi, kitu ambacho nacho kilinipa wivu mno. Nakupenda sana Torin, naomba mkipata muda mje mnitembelee hata mara moja moja nipate tumaini. Asante mi Viola. Huo ulikuwa ni ujumbe. Ujumbe ambao uliniliza sana. Viola mimi namjua, kuandika hivi kweli nyie alijikaza. Kweli amekomaa kiakili. Torin alirudi, nikamuomba niende kumuona dadangu Viola, akaniruhusu na kunifuatilia utaratibu, nikapewa pale tarehe. Siku ikafika, nilipiga picha na video mapacha wake wale niliwapiga picha, nikapika pale vyakula vipendavyo dadangu, nikanunua pale na mahitaji muhimu yaliyoruhusiwa. Kwa hiyo mimi nikaenda. Aliitwa Viola, alikuja ni kama kawa mtu mwingine. Yaani kabadilika, sio yule dadangu Viola nayemjua. Aliisha, alipukutika, alikonda, alichakaa. Aise, mpaka niliumia vibaya mno. Kwanza dadangu alivyoniona alitabasamu, huku machozi ni anamtoka. Alipiga magoti pale akawa analia sana akiomba nimsamehe. Nikamwambia mimi nimekusamehe dadangu Viola. Nimekusamehe pachangu kwa moyo mmoja, sina kinyongo na nakuombea muujiza. Yaani nakuombea muujiza utokee. Alikaa pale nikamuonesha picha za mapacha, nikampa pale story za mapacha, alifurahi sana huku akiwa analia. Mimi nilijikaza. Dadangu Viola akaniambia naona una mimba mdogo wangu na una pete ya ndoa, umeolewa. Nikamwambia tafadhali niambie umeolewa na Torin, maana yule mwanaume Ni anakupenda sana. Nikamwambia ni Torin. Nafurahi sana mdogo wangu, napata ufueni maana mimi ndo niliwachonganisha. Nikamwambia amepita dada. Na Torin anakusalimia sana ila tu leo kaenda kazini. Kweli? Nikamwambia asante sana. Kwa hapo mimi na dadangu tuliongea mengi mno tukacheka na akasema anaomba nimchekie tu watoto wake. Nikamwambia okay sawa. Kwa mimi niliondoka pale nikarudi nyumbani. Siku moja niliamka asubuhi niko vibaya mno. Moyo ulikuwa unaniuma sana mpaka sikutoka kitandani, nikabaki tu pale. Sikujua shida nini. Torin alinipima hakuona kitu. Akaniambia pumzika tu, nikamwambia okay sawa. Mara akapigiwa simu akapokea akaongea pale. Nikaona pale Torin anashtuka. Nikaona Torin anasema kweli? Ah, I say kwa nini? Ah, okay sawa sawa. Nikaona Torin anakata ile simu. Torin akanitizama, nikamwambia Torin kuna nini? Ah, mke wangu kuna dawa nataka unywe. Nikamwambia dawa ipi? Ah, subiri kwanza nimwagize mtu. Kweli Torin akatoka nje, mimi sikumuelewa. Nikataka kunyanyuka nikashindwa. Yaani ni kama vile moyo ulikuwa unavutwa utoke kifuani mwangu. Nikasema Mungu wangu, nini kinanipata mimi? Mara akaja Torin na dawa. Akaniambia kunywa hii mke wangu. Kweli nikanywa. Mara baada ya kunywa ile dawa akaniambia utajisikia vizuri muda sio mrefu baby. Nikamwambia okay asante. Na kuendelea vitu vyako vya kuoga mke wangu. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Kweli nikawa nimerelax, naona ile dawa ilifanya kazi. Alinifuata, nikaenda naye bafuni, hapo tumbo ni kubwa mno, bado kidogo tu nijifungue. Akaniogesha tukatoka, akanipa pale nguo nikavaa. Akaniambia mke wangu naomba sasa tukale. Nikamwambia okay sawa. Kwa tukaenda dining kula. Nilipomaliza akasema mke wangu kuna jambo nataka kukuambia. Nikamwambia okay sawa baby niambie. Naomba ujue kila jambo Mungu ameliruhusu litokee. Nikamwambia baby kuna nini? Hebu niambie tu bwana, mbona unanitia pressure? Mke wangu nimepokea simu sio nzuri. He, simu gani? Kuna nini? Ni kuhusu Viola. He, we Viola amefanya nini? Kulikuwa kuna ugomvi huko jela, amepigwa na amechomwa kisu. Walimkimbiza hospitalini lakini haikuwa rahisi bebe. Viola hatuko naye tena. Ha? Nye, nilikuwa kama vile sijasikia vizuri, nikamwambia unasemaje? Akasema pole sana mke wangu. Nyie pale mimi nilianza msiba jamani. Nililia sikwambie mtu. Niliwakumbatia watoto wake. Torin akawaambia pale marafiki zake wakaja na wake zao, nikabaki nao pale, wenyewe wakaenda kufuatilia mwili. Kweli walipewa mwili na kisha wakarudi. Taratibu zote zilifuatwa. Kweli Viola alikuwa amefariki dunia. Nilikuwa nimeumia sana. Tulienda kumzika Arusha alikozikwa mama yetu na kisha tukarudi Dar. Niliendelea na maisha kinyonge mno. Nikajifungua pale mtoto wa kiume salama salumini na maisha yakafanyaje? Maisha yakasonga. Nikazaa watoto wengine hao watatu. Kwa jumla tukawa tuna watoto 6 ukijumlisha na wale mapacha wa Viola. Angalau maisha yangu yalijaa faraja kusema ule kweli. Mnasubiri nini sasa? Simulizi imeisha. Sasa hizi Vienna ana furaha na ana maisha yake na ana watoto watatu ukijumlisha watatu sijui ukijumlisha na wale wawili na yule Zeri sijui Zeri sijui yeye, jumla tu anakwambia ana watoto 6. Dada anajua kuzaa huyu, chapu chapu tu. Story imeisha. Muende sasa, baba mmenisumbua sana. Dangerous Twins, Dangerous Twins. Haya imeisha. Waone kwanza ninavyowapenda nyi watu. I love you. Bwana, simulizi ndio imeisha. Tumefika tamati simulizi tamu ya kuitwa Dangerous Twins kutoka kwake Elisa Mwala. Mimi Ankojay, naitwa Ankojay Simulizi. Asante kwa timu yako. Tukutane wakati mwingine kwenye mzigo mwingine. Bye bye.